Nakukaribisha sana msikilizaji wangu kwenye sehemu ya tatu ya msimu wa pili, simulizi yetu nzuri iitwayo saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Tukatumishia pale ambapo machozi ya mwisho aliyokuwa Miliali si lazima yalipwe na damu nyingi sana, ndipo nafsi yangu itakapopumzika kwa amani. Walfred alikuwa ameongea maneno hayo yote akiwa anaitazama picha yake na Arisi. Lona Moses walielewa ni namna gani mwanaume huyo mwenzao alikuwa anajihisi moyoni mwake baada ya kumpoteza mwanamke ambaye anampenda na alikuwa anampigania sana. Walishindwa kusema chochote. Alfred alipitiwa na usingizi mzito kwenye sofa alilokuwa amekaa. Moses na Rua akawa ameondoka bila majibu yoyote. Alichombulia ilikuwa ni historia ya mzee Winfred Taido na Arisi. Usiku ulipita na siku iliyofuata kila mwanafamilia alikuwa amepewa taarifa kuwa mtu anayefuata ni Ganamako Tola. Yalikuwa ni maamuzi ya mzee Winfred Taido baada ya mtu huyo kutumika kutengeneza video ambayo ilimuonyesha amekamatwa. Safari hii walikuwa naye kweli na sio maigizo kama mwanzo ambayo ilikuwa imefanyika na bwana HK. Ujumbe ulitumwa kwenye simu yake na kisha Sara Taido alianza kupanga mipango ya kumkamata mtu huyo. Je, waanze kuchimba kaburi au tusubiri tuone Sudi, Timberi na HK kama wanaweza kupambana kumwokoa mwenzao? Basi tuende pamoja msikilizaji, tupate kujua yaliyojiri zaidi. Mtunzi ni George Daktari SR, Director Owen kutoka Simulizi Mix ndo ambaye niko nyuma ya mic kukusimulia mkasa huu ambao unakuwa unaupata kupitia Android application SMX app na WhatsApp 0677062012, bila kusahau kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Acha burudani iendelee. Picha ya Ganamako Tola ilikuwa ipo kwenye skrini kubwa ambayo ilikuwa iko mbele ya macho ya wote hapo. Kimya kilikuwa kimechukua nafasi ndani ya chumba hicho. Watu walikuwa wanasubiri kusikia yale ambayo aliyafanya Ganamako Tola. Mwongozaji wa mpango huo alichagua kuanzia mbali kidogo na wasikilizaji walitega sikio. Shirika la jeshi la nchi yetu TSIS walikuwa na mpango waliokuwa wameupa jina la FWH, yani futa watoto hatari. Ulikuwa ni mpango wa kuwaua au kuwapokonya watoto talanta kubwa walizozaliwa nazo. Mpango huu ulikuwa unaenda sawa na timu ya madaktari bingwa na wapelelezi wengi ambao walikuwa wamezunguka nchi nzima kuwatafuta watoto ambao walikuwa na uwezo wa ajabu wa kufanya vitu kwenye kiwango cha juu sana na uwezo wa kibinadamu. Mmoja kati ya watu ambao walitumika kusimamia mpango huu ni huyu jasusi anaitwa Ganamako Tola au Jitola kama ambavyo anaitwa na wenzake. Jitola alikuwa anautoa moyo wa binadamu mwilini mwake kisha anapandikiza moyo wa mnyama na kutenda ubaya ambao hakuna ambaye angeweza kusimuliwa na kuamini kama ni binadamu ambaye amefanya hivyo. Ganamako Tola amehusika moja kwa moja kuchukua maisha ya mtoto Shabani Kasim Jondo. Alikuwa ni maarufu kwa jina la Wiza na pia alikuwa amehusika kwenye kumpasua masikio Kelvin Lendo ambaye sisi tunamfahamu kwa jina la Zaizai. Wiza alikuwa ni mtoto ambaye ana bahati kubwa sana. Alizaliwa na baba mgonga mawe na mama muuza vitafunwa. Siku moja ambayo Wiza alimsaidia babake kutabiri matokeo ya timu ambazo alikuwa anachezea kamari ya ushindi, ilitoa nafasi kwa familia kubadili maisha. Taratibu babake akawa anavuna pesa kupitia uwezo wa mwanae. Alikuwa ni kama mtoto mwenye uwezo wa kuiona kesho au kesho kutwa. Hakuna mchezo ambao ulimshinda kutabiri. Mdomo umeponza wengi. Mdomo wa babake ukawafanya watu kujua siri ya ushindi wa mikeka yake ya mzee huyo kila siku. Watu wakaanza kuomba msaada kwa Wiza na mtoto huyo akawa anafanya kama ambavyo watu walikuwa wanatamani kupunguza ukali wa maisha. Mmoja kati ya maafisa wa usalama ambaye alikuwa yupo kwenye harakati zake za kila siku akasikia habari za mtoto anaitwa Wiza. Akapeleleza na kupata kujua namna jinsi ambavyo mtoto huyo alikuwa anatumika kuyaumiza makampuni ya kamari nchini humo. Akabeba upelelezi wake na kupeleka mezani. Na wakati ambao TSIS wakiwa na mpango wa FWH walikaa kikao na kukubaliana Wiza auliwe. Jitola akapewa nafasi ya kuongoza hiyo kazi. Na baada ya wiki moja Wiza alikufa kifo kibaya sana cha kukanyagwa na lori la kubeba saruji ambalo lilikuwa limejifanya limepotea njia na kwenda kuwazoa watu wote ambao walikuwa hapo kwenye kijiwe kimoja cha kutengeneza mikeka. Dereva lori hilo alikimbia na jeshi la polisi halijawahi kabisa kutangaza kama limewahi kumkamata dereva huyo mtu hata siku moja. Wiza akaondoka na roho za watu wanne ambao nao pia walifia hapo hapo, na aliacha watu 11 wakiwa na ulemavu wa maisha. Ganamako Tola hakuishia hapo. Baada ya muda alipewa nafasi nyingine ya kuongoza ukatili mkubwa kwa mtoto Kevin Rendo ambaye sisi tunamfahamu kwa jina la Zaizai. Ni wakati ambao Zaizai alikuwa na uwezo wa ajabu sana wa kuweza kumeza sauti yoyote ile kwenye chumba anachokuwa amepumzika, hali ambayo ilikuwa inawaacha watu kwenye sintofahamu.
Basi wapelelezi wa taasisi hiyo walipokuwa wamegundua ni yeye anayefanya hivyo na alikuwa anafanya hivyo kwa kutumia masikio yake, walimteka Zaizai na kumpa mateso makali sana, ikiwemo kumtoboa masikio kwa vitu vyenye ncha kali kulikopelekea mtu huyo kuwa kiziwi. Wiza na Zaizai wanatupa sababu milioni 1 za kumtafuta Gana Makotola popote pale alipo na kumpa haki yake. Hivyo kila mmoja ajiandae kwenda kumkamata huyu mtu, kisha Isabella atamkatia tiketi ya kwenda kwenye mapumziko ya milele. Sarataido alikuwa ameongea maneno hayo kwa mtiririko mzuri sana. Kila ambaye alikuwa ndani ya chumba hicho aliridhika na historia hiyo fupi ambayo ilihuzunisha sana. Sarataido aliendelea kusuka mipango namna jinsi ambavyo wanaweza kumnasa mwanaume huyo. Hapakuwa na muda wa kupoteza kabla ya kumtia mikononi Gana Makotola. Alishamtumia ujumbe, hivyo alikuwa anatakiwa kujiandaa. Gana Makotola alikuwa amepigwa na butwaa, alikuwa anashangaa kupokea ujumbe mwingine tena, wakati akilini mwake alikuwa anajua fika Winfred Tedo alikamatwa na HK. Mtu wa kwanza kumshirikisha kuhusu kupokea ujumbe huo alikuwa ni mwenyeji wake Samson Kamsamba. Ujumbe ulimpa mawazo mpaka akafikia hatua ya kumsikiliza kila aliyekuwa na mshauri. Mimi ulivyonisimulia tu kuhusu namna alivyokuwa amekamatwa, nilianza kuhisi kuna tatizo mahali, ila wewe hujaliona. Winfred Tedo hawezi kukamatwa kizembe namna ile. Yaani haiwezi kuwa kinyonge namna hiyo. Nitakwambia ukweli kuhusu mimi na Winfred Tedo. Mimi na Winfred Tedo ni marafiki wa muda mrefu sana, na urafiki wetu sio wa kutia mashaka. Akija leo hapa nyumbani kwangu akaniambia kwamba anakutaka, namfungulia geti hapo, anaingia na anakuchukua na anaondoka zake. Samson Kamsamba aliongea maneno hayo kwa akiwa anatabasamu, kitendo ambacho kilimshangaza sana Gana Makotola. Una maana gani kuniambia hivyo? Gana Makotola kama ameuliza huku akiwa anatizama walinzi wa mtu huyo, wote macho yalikuwa kwa Gana Makotola baada ya kiongozi huyo kutoa kauli yenye ukakasi ndani yake. Mimi kabla sijapata mali nilikuwa huko machimboni na mke wangu. Tuliishi maisha magumu sana kiasi kwamba sikujua mwanamke yule aliweza kunivumilia vipi mimi. Ni kipindi ambacho nilikuwa nimeelewa mwanamke akipenda mwanaume anakuwa mvumilivu sana. Katikati ya uvumilivu wake na maombi mengi ambayo alikuwa anafanya mumewe, nikapata dhahabu yenye uzito wa kilo 6. Hilo jiwe la dhahabu la kilo 6 ninavyokuambia ni binadamu chini ya 100 ambao wamewahi kulipata toka dunia imeumbwa. Katika kitu ambacho unaweza ukafa na usikione kabisa kwenye maisha yako ni jiwe la dhahabu lenye ukubwa na uzito wapo. Nikafanikiwa kurudi nalo mpaka kwenye kijumba tulichokuwa tunaishi mimi na mwanamke wangu. Kila kitu nikamuelezea, na sisi tukawa tumepanga safari ya kurudi mjini, ni kwa siri sana hapo ukumbuke. Tukapanda basi kubwa la abiria la kuja mjini. Moyo unadunda haswa. Gari likaenda we, tukafika eneo moja vile la vijana watekaji, linaitwa Aroro. Pale tukakuta magogo yakiwa yamepangwa barabarani na vijana hao wakawa wametoka kwenye vichaka na silaha zao. Wawili wakasimama mlangoni, mmoja akasimama mbele ya gari na mmoja akawa amesimama nyuma. Watatu wakaingia ndani ya gari. Mmoja ana bastola mkononi na anatishia kumwaga damu ya mtu akileta ubishi. Mkono wa kushoto kashika kifaa cha kutazama kama kwenye mzigo wa mtu kuna madini. Kifaa kigundua tu mzigo wa mtu una madini kinapiga kelele, na hapo nikaamini ng'ombe wa maskini hazai. Kabla hawajanifikia mimi na mke wangu, wenzangu watatu waliokuwa na madini ndani ya mizigo yao walipigwa sana na vitako vya bunduki. Walikuwa wanavuja damu na hofu ikawa ni kubwa sana ndani ya basi la abiria. Walizidi kusogea na mwisho akafika kwenye siti mbili nilizokuwa nimekaa mimi na mke wangu. Kifaa hata hakikusogezwa kikaanza kupiga kelele. Wakatambua nilikuwa na dhahabu yenye uzito mkubwa sana. Vijana wale watekaji wakaanza kupiga shangwe kubwa mno. Nilipigwa na kitako cha bunduki hapa karibu kabisa na jicho, yani hapa, na hii alama nipo nayo mpaka leo. Kweli ilikuwa ni siku ya bahati kwao. Nilijaribu kuwabishia, yule mwenye bastola alinipiga risasi kwenye kiganja cha mguu hapa. Kama mnavyoona hapa kuna kovu hilo hapo kama shimo kabisa hivi. Damu ilikuwa inanichemka, lakini vipigo hivyo viwili vilinikalisha chini kabisa. Vijana wale walipokuwa wamepata dhahabu yangu hawakutaka kuendelea kutafuta chochote kile nyuma. Walishuka kwenye gari na abiria mmoja, na abiria huyo alikuwa ni Winfred Taylor. Dereva akaambiwa aondoe gari. Mimi nikaanza kulia kwa uchungu nikimwambia dereva asiondoe gari. Nilikuwa nalia sio kwa maumivu ya risasi nilikuwa nimepigwa, hayo maumivu sikuyahisi kabisa. Nilikuwa nalia kwa sababu ya riziki yangu ambayo nilikuwa nimepokonywa. Kilio changu ni kama kilikuwa kinasikika pekee kwenye masikio ya dereva. Wakati wengine wakiwa wanamsihi dereva aondoe gari, dereva alibaki amesimama tu akinitazama namna jinsi nilivyokuwa nalia kama mtoto mdogo. Kijana aliyekuwa ameingia na bastola lake alipiga risasi moja kwenye kioo ili kuzidi kuwapa watu wenge.
Watu kweli wakazidi kupiga kelele kumtaka dereva aondoe gari. Mtekaji huyo ambaye alikuwa na furaha akafungua mlango na kuingia ndani na kutaka kunipiga risasi. Bastola ikamsaliti, haikuwa na risasi hata moja ndani yake. Niliona bora kufa naye sasa. Nilimvaa tukaenda chini, nilimng'ata pua mpaka nikatoka na kipande chote cha nyama hapo. Damu nyingi zikawa zimeruka na watu wakawa wanazidi kuogopa. Nililoa damu lakini sikutaka kumwachia. Mikono yangu wakati huo ilikuwa ina nguvu sio mchezo. Mke wangu alikuja na kisu na kuanza kumchoma choma nacho tumboni. Yule mbwa tulimua pale pale. Ghafla kule nje zikaanza kusikika risasi zikipigwa ovyo ovyo. Winfred Tedo aligombania bunduki na kijana mmoja, lakini cha ajabu wenzake walitishia tu lakini hawakumpiga risasi. Kumbe bunduki iliyokuwa na risasi ilikuwa ni moja tu. Zingine hazikuwa na risasi, walibeba tu ili kuwatishia watu. Alifanikiwa kuipokonya mikononi mwa kijana huyo. Risasi zote zilizo kwenye bunduki hiyo alimpiga nazo yule kijana. Wenzake walivyoona hivyo, wawili wakatimua mbio, waliobaki walijaribu kupambana naye, alizivunja shingo zao vibaya sana. Nilikuwa nipo kwenye hali mbaya sana. Nilikuwa nimechafuka damu na mguu wangu uliokuwa umepigwa risasi ulikuwa hautamaniki, ila bado nilikuwa nimeweza kusukumana na abiria wenzangu kushuka chini. Wengi walifuata simu zao na pesa zilizokuwa zipo kwenye mkoba. Hapakuwa na mgawanyo sawa, ila mwisho wa siku yakabaki madini tu. Wenzangu waliokuwa na vipande vyao vidogo vidogo walivipata kiwepesi sana. Ajabu ikaja kwenye mzigo wangu mimi. Walikajitokeza wanaume wengine wanne ambao walidai kwamba ile dhahabu ni yao. Kila mmoja alikuwa anadai kwamba ni ya kwake na walikuwa wanalia mpaka machozi. Hapo ndipo nilipokuwa nimeanza kuogopa binadamu linapokuja jambo linalohusu mali. Ubishi ulikuwa ni mkubwa sana na mmoja kati yao alitoa bastola na kumwambia Winfred Tedo atampiga risasi hapo kama atampa mtu mwingine adhabu hiyo. Wale watatu kuona bastola wakakaa pembeni. Mimi nikamwambia aniue kwanza mimi ndipo achukue adhabu hiyo. Winfred hapo kamnizuia na kuniambia kwamba nikae chini huku kikapu nilichokuwa nimebebelea adhabu hiyo akikiweka chini kando ya miguu yake. Jamaa alisogea na kutaka kuchukua kikapu hicho. Alfred aliuvunja mkono ambao alikuwa amenyosha bastola. Fedhuli yule alipiga kelele za maumivu. Alfred aliuvunja tena mkono huo hapa kwenye eneo la kiwiko hapa. Abiria walipiga kelele za kushangaa sana. Alichukua bastola ile na kumpiga risasi mbili kwenye mguu. Alimwambia huo ndo mshahara wa binadamu mwenye tamaa kama yeye. Aliingia kwenye gari na kushusha maiti za yule mtekaji, na baada hapo tukarudi kwenye gari na kuondoka eneo hilo tukimwacha yule fedhuli pale pale. Basi lilikuwa liko kimya, abiria wenzangu walimuogopa sana Alfred Tedo, ila mimi nilimfanya kuwa rafiki. Nilimwomba nilinde tutakapokuwa tumefika mjini mpaka pale nitakapouza madini yangu ili niweze kumlipa vizuri. Ajabu aliniuliza hayo madini nauza kiasi gani. Nilicheka na kumjibu kuwa kama nitapata bemu bilioni 2.5 ya pamoja nitauza. Akaniambia anamjua mtu ambaye anaweza kunilipa bemu bilioni 1.5 kwa pamoja, alafu hiyo bemu bilioni 1 inayobaki atalipa kwa awamu 6 ndani ya miaka 2. Kwa kuwa yeye Winfred Tedo ndiye ambaye alikuwa amenipa nafasi ya kuwa na madini hayo kwenye nyakati ambazo binadamu walikuwa wamenionyesha upande wa pili wa roho zao, nilichagua kumwamini, na tulipofika mjini alinilipia matibabu, kisha tukaenda kwa kijana mmoja ambaye aliweza kunilipa pesa usiku huo na mimi nikawa bilionea mpya hapa mjini. Nilipotaka kumlipa pesa, Alfredo alikataa kabisa na kuniambia maji ya mtungini huaga hayarudishwi mtoni. Sijawahi kumuelewa mpaka leo kwenye kauli yake hapa, ila tangu hapo amekuwa na rafiki na ndugu kwenye maisha yangu. Samsoni Kamsamba alimaliza kusimulia kisa chake namna jinsi alivyokuwa ameanza kuwa rafiki na mtu huyo. Maji ya mtungini huaga hayarudishwi mtoni. Alikuwa na maana madini aliyanunua yeye, hivyo pesa ilitoka kwake. Wewe ulipotaka kumlipa ina maana kwamba ulikuwa unataka kurudisha pesa ilipotoka. Mmoja wa walinzi wake alifafanua msemo huo ambao tajiri Samson Kamsamba ameishi miaka mingi akiwa hajui Winfred Tedo alikuwa anamaanisha nilipomwambia hivyo. Ganamako Tola alikosa la kusema. Alijiona yupo hatarini tena. Umenisimulia haya ili nijue namna ambavyo utanipeleka mikononi mwa huyo mtu au ulikuwa na maana gani? Ganamako Tola akamuuliza Samson Kamsamba ambaye alitabasamu na kukaa vizuri kwenye kiti. Siwezi kupeleka kwenye mikono yake, ila nitaomba uondoke upate hifadhi sehemu nyingine. Kwa sababu hapa kwangu mimi, Wilfred Tedo akija leo akasema kwamba nakutaka, hakuna mlinzi wangu ambaye atamzuia. Hivyo ili kuniondolea lawama, naomba ukatafute hifadhi sehemu nyingine. Na kwa nini hukusema toka mwanzo au ulikuwa na mpango wa kuniuza? Kamsamba hakuongeza neno lolote lile. Aliinuka kwenye kiti alichokuwa amekalia na kutoka. Ganamako Tola alishaambiwa ukweli. Hili alikuwa eneo sahihi kwake kujificha. Hapo nyumbani kwa Samson Kamsamba ni kama nyumbani kwa Alfred Tedo. Na akija habishi hodi anaingia ndani moja kwa moja.
Siku ya kufa nyani imekaribia, basi miti yote imeanza kuteleza. Atafanya nini Gana Makotola? Ataenda wapi kuinusuru roho yake dhidi ya mtoaro huyu wa jiji la Rekambi? Bana Kazi anayo. Basi bwana. Baada ya mazungumzo ambayo yaliwasha taa nyekundu kwenye kichwa cha Gana Makotola, alifanya maamuzi ya kuondoka kwenye makazi ya Samson Kamsamba. Mwanzoni alipaamini sana, ila baada ya simulizi ile hakuwa na uwezo wa kubaki kwa mtu ambaye ameshaambiwa adui yako akija hapa namfungulia mlango. Nimepata ujumbe mwingine ambao umeniambia mimi ni mtu wa 4 kwenye hiyo orodha yao. Hivyo Alfredo, si ulimkamata wewe mbele ya macho yangu alafu kwa nini sana ni peke yangu? Gana Makotola alikuwa ameuliza swali kwa HK wakati wakiwa wanaongea kwa njia ya simu. Upande wa pili wa simu haukujibu kitu cha zaidi, simu hiyo ilikatika. Alijaribu kumpigia tena, namba ikawa haipatikani. Aliachana naye na kujaribu kumpigia simu Sudi Timbeli. Huyo hakuwa na afadhali aise. Simu iliita tu, mwenye simu hakutaka hata kuipokea. Hapa sasa alianza kuelewa watu hao walikuwa wameamua kumwacha afe peke yake. Aliendelea kuendesha gari akienda mashariki zaidi ya jiji la Rekambi. Safari ya masaa mawili akiwa barabarani ilifika tamati kwenye mji mdogo wa Ndani. Ndani ni pembezoni kabisa mwa jiji la Rekambi kwenye upande wake wa mashariki. Ni eneo la hadhi ya chini zaidi kwenye jiji hilo, kwani theluthi moja ya mji huo inatumika kama dampo la jiji la Rekambi pamoja na jiji la Azonaro. Watu waliishi kwenye mji huu, wengine walikuwa wafanyakazi kwenye kampuni ya kubadilisha taka kurudi kwenye malighafi zinazotumika kutengeneza bidhaa. Ni mji ambao una hewa nzito kidogo, na ni kutokana na moshi wa viwandani na harufu nzito ya madampo makubwa. Huko ndiko nyumbani kwa Gana Makotola, nyumbani kwa wazazi wake. Baba na mama yake walikuwa wanaishi huku. Wazee wawili walilea watoto 6 kupitia kazi ngumu ya kiwandani kwenye kiwanda cha kutengeneza chupa za plastiki. Na kama ilivyo kawaida, kati ya watoto 6 ni mmoja pekee ambaye alikuwa anawatunza wazee wake. Wengine watano dunia iliwachukua na wakajikuta wakiwa wanasahau makovu yaliyo kwenye mikono iliyowalea. Maji yakiwa yamezidi unga, Gana Makotola aliamua kurudi nyumbani kwa baba na mama. Na kama ilivyo kawaida ya wazazi, walimpokea kwa furaha licha ya kuwa mtoto wao huyo hakuwa mtu wa kuwakumbuka kabisa wazazi wake. Mchana ulipikwa ugali, dagaa na mchicha, chakula ambacho kimemkuza Gana Makotola. Mezani alikaa na baba yake kula. Siku hizi napata nafasi ya kula mpaka nabakisha muda mwingine. Kila nikikumbuka wakati ambao mama yenu alikuwa anapakua chakula na mimi na yeye tunabakiwa na chakula kidogo, waga na tabasamu. Nagundua kuna kazi kubwa nimefanya duniani. Nimewasogeza kwenye sehemu ambayo mnaweza kutafuta ugali wa peke yenu na mkala mkashiba. Mzee Tola aliongea huku akiwa anafinya finya macho. Alijaribu kutabasamu lakini uso ulizidi kujikunja kutokana na makunyanzi aliyokuwa nayo usoni. Naomba kuuliza swali. Gana Makotola aliongea kwa sauti ya chini sana. Babake alitikisa kichwa kumruhusu kuuliza alichokuwa anataka. Hivi haijawahi kukutokea ukawa unajihisi vibaya moyoni kuzaa na kulea watoto ambao hawakukumbuki kwenye maisha yako ya sasa? Lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa ni gumu kulipatia jibu la haraka haraka. Mzee Tola alitetemeka kwanza wakati akiwa na mega tonge, na aliyo mwanae aliona akaamua kumpa kikombe cha maji. Alikunywa na kumshukuru. Unajua si binadamu tulivyo, tumeumbwa tukiwa hatujui chochote kile. Ndio maana vitu vyote ambavyo wewe unavifahamu hapa duniani umefundishwa. Hakuna kitu ambacho umejifunza mwenyewe. Unafundishwa na binadamu wenzako au unafundishwa na mazingira yanayokuzunguka. Mimi kwenye kuishi kwangu nimefundishwa na binadamu wenzangu kwamba nyie hamkuwa watoto wangu. Katika watoto 6 ambao Mwenyezi Mungu alinibariki mimi na mke wangu, ni mtoto mmoja pekee ambaye alikuwa ndiye mtoto wetu. Nyie wengine mlikuwa ni watu tu ambao mliamua kupita kwenye maisha yetu. Na ndio maana siku mlipokuwa mmejipata hamjawahi kabisa kukumbuka jasho na damu la wazazi wenu. Hivyo sijawahi kujihisi vibaya kwa sababu angalau basi mimi kati ya watoto 6 nimepata mtoto mmoja. Kuna wenzangu ambao anakuwa na watoto 4 na wote wanamtupa. Au kuna mtu ambaye anapata mtoto mmoja na huyo mmoja huyo anakuwa sio mtoto wake. Mtoto hamkumbuki mzazi hata mara moja. Kwa sababu yule hakuwa mwanae. Alikuwa ni mtu tu ambaye alipita kwenye maisha yake. Nikupe siri moja kuhusu wazee wa zamani. Zamani wazee wetu alikuwa akiwa na uwezo tu wa kuijaza sufuria tu ya chakula pale nyumbani. Basi utakuta anaenda kuwavuta watoto wawili wa dada yake, anawalea nyumbani kwake pale pale. Anavuta mwingine wa mdogo wake wa kiume. Mnakuwa mnaishi naye pale pale nyumbani.
Sasa nikawa najiuliza kwa nini walikuwa wanafanya hivi. Kumbe wazee wetu walikuwa na akili. Walikuwa wanajua fika kwamba kwenye hawa watoto wangu 8 watakao kuwa wanangu mpaka uzeeni ni wawili au mmoja au hakuna kabisa. Hivyo basi anachukua wale wa ndugu yake kuongeza idadi ya watoto ambao watakuwa watoto wake mpaka kwenye siku za uzee wake. Ndio maana nyakati ambazo tulikuwa tunakuwa, unakuta una mjomba wako mmoja anawasaidia sana bibi na babu kuliko baba yako. Ukiuliza bibi na babu wanakuambia huyo sio mtoto wao ila walimlea tu. Akili na busara alizokuwa nazo wazee wetu kwenye kujua namna ya kuishi na kujiwekea akiba uzeeni ilikuwa ni kubwa sana. Ningeumia sana kama nyie wote sita mngenitupa kwa sababu ningejiona sina bahati. Ila huyo mmoja aliyebakia na kuwalindia heshima ananipa matumaini makubwa sana. Mwite mama yako aje kutoa vyombo. Mzee Tola aliongea maneno mazito sana na mwisho alimaliza kwa kutoa amri huku akiwa anamtizama kwa macho yake makali. Ganamako Tola alimeza mate kisha aliinuka na kuvitoa vyombo mwenyewe. Alivipeleka kisha karudi akiwa na swali jingine. Alimtizama kwanza mzee wake kisha kauliza swali hilo. Wagu, unafanya nini ukihisi upo kwenye matatizo ambayo unaona kabisa huwezi kupata msaada wowote mahali popote pale wala huwezi kulitatua peke yako? Waga nazikumbuka siku nzuri za maisha yangu. Waga nakaa chini na kukumbuka namna ambavyo zilinifanya nikawa na tabasamu na kicheko. Unajua kwenye maisha yetu si binadamu, kuna siku jua linachomoza ila sio kwa ajili yetu sisi. Zipo siku kama hizo kwenye maisha yetu, mwanga na nuru kutoka kwenye jua vinakuwa sio kwa ajili yetu. Ndio maana unaweza kukutana na mtu ambaye anakuambia mbele anaona kiza licha ya kwamba ni mchana wa jua kali. Mioga nafanya hivi ili kujipa moyo. Kwa hata hizo siku ngumu kwenye maisha yangu pia zitapita. Zitapita tu. Wahenga wanasema ukiona kiza kinazidi ujue kabisa mpambazuko yapo karibu. Mzee Tola alizungumza huku akiwa anatizama juu. Ganamako Tola alishusha pumzi na kuinamisha kichwa chake chini. Vipi, upo kwenye kipindi kigumu? Nahisi nipo kwenye wakati mgumu sana zaidi kwenye maisha yangu na ndio maana miguu yangu imeniongoza kurudi nyumbani. Moyoni sioni kama kitu hiki ni kizuri, ila nina uhakika hakuna sehemu ambayo ningeweza kukimbilia na kuyasema haya nitakayoyasema. Huko duniani nilikwenda, nilikutana na walimwengu ambao walinipa nguvu na madaraka ya kufanya mambo mengi mabaya. Nimeshika nafasi za juu kwenye taasisi za usalama, ila hivi sasa sipo salama. Sina uhakika hata wa kuiona kesho. Kila siku naishi kwa kuwaza kwamba baada ya nusu saa nitakuwa nimeshakufa. Maamuzi ya mimi kuendelea kuishi yapo kwenye mikono ya mtu ambaye anadai haki za watu ambazo nilidhulumu nilipokuwa nipo kwenye madaraka. Mzee Tola alishtuka sana kusikia maneno hayo kwa Ganamako Tola. Aliamua kumsimulia mzee wake mambo mengi mabaya ambayo alikuwa ameyatenda. Mzee Tola akasikiliza kwa umakini huku akiwa anashangaa namna ambavyo kijana wake aliweza kutokwa na roho ya binadamu na kwenda kuishi kama mnyama. Walizungumza mpaka kiza kikaingia. Mzee Tola alimuomba kijana wake wataendelea siku inayofuata kwa sababu muda wa kuwa kitandani na mkeo ulikuwa umeshafika. Mazungumzo hayo yalibadili kabisa mtazamo wa mzee huyo kwa mtoto wake. Alijiuliza maswali, ilikuwaje mpaka ikafikia anakuwa kiumbe mwenye uwezo wa kuua watu na kutokujali. Walipokuwa kitandani na mkewe, alionekanika kuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Mkewe alipomuuliza aliamua kusema ukweli. Mama yake pia aliogopa sana. Hawakumlea hivyo Gian ambaye wao walikuwa wanamfahamu. Huyu wa sasa hivi alikuwa ni kama shetani. Sauti ya mtu akiwa anakohoa nje ya nyumba ya Mzee Tola ilisikika. Mzee Tola ambaye bado alikuwa hajalala kwa kuwa alikuwa anamsimulia mkewe kuhusu hali ya usalama wa mwanae alishtuka kusikia sauti hiyo. Haraka alinyanyuka kitandani na kutoka chumbani akiwa na tochi kubwa mkononi. Alipofika kwenye mlango mkubwa akatoka nje ya nyumba, aliukuta ukiwa umeegeshwa tu, ni ishara kuwa nje kulikuwa kuna mtu. Alitoka nje na kuwasha tochi yake. Giani, ni wewe upo nje? Mzee alikuwa ameuliza kwa sauti iliyokuwa imejaa wasiwasi huku akiwa anamulika pande zote eneo hilo la nje. Taa moja iliyokuwa nje ya nyumba haikutosha kumulika eneo lote la kiwanja. Hey Giani, wewe ambaye ulikuwa unakohoa? Mzee aliuliza tena huku akiwa anashuka kibarazani na kusogea kwenye uwanja wake. Akiwa ameshika tochi yake alisikia hatua za watu wawili wakiwa wanakuja kutoka nyuma yake. Haraka sana aligeuka na kumulika, hapakuwa na mtu. Aliogopa sana kwa sababu masikio yake alikuwa amesikia vizuri sana hatua za mtu akiwa anakuja nyuma yake. Ghafla mtu alimgusa begani. Mzee Tola aligeuka kwa kasi lakini hakumuona mtu. Mtu huyo alikuwa kama anapotea kimazingira, hali ambayo ilianza kumtisha sana Mzee Tola. Nani wewe? Ni nani wewe?
Mzee Tola kama uliza kwa kitetemeka, alirudi nyuma taratibu kurejea kibarazani huku akiwa anauliza ni nani ambaye alikuwa anamfanyia mambo hayo. Ghafla akasikia mlango ukiwa unafunguliwa, aligeuka kutazama ni nani anayefungua mlango. Alishangaa kumuona Ganamako Tola akiwa anafikicha macho yake. Ah, kumbe ulikuwa ndani? Mzee Tola kauliza kwa mshangao wakati akimwona mwanae akiwa anashuka kwenye ngazi. Mbona upo nje sasa hivi basi sasa bai? Nimesikia mtu anako Sauti ya mtu akiwa anakohoa tena ikasikika kwenye masikio ya wote wawili, na kutoka kwenye kiza cha migomba ambayo ilikuwa imepandwa kwenye kiwanja cha Mzee Tola akaonekana mwanaume aliyekuwa amevaa koti refu na kofia duara akipiga hatua fupi fupi kusogea waliposimama. Huu mji sio salama kwa binadamu kuishi. Mnawezaje kuishi hapa mpaka umri huu? Au ndio uwezo wa binadamu kuendana na mazingira? Sauti ya mwanaume huyo ilisikika vizuri kabisa kwa wote wawili, wakabaki wakiwa wanamkodolea macho. Alivua kofia ya duara kisha akawa amesogea hatua mbili mbele. Ganamako Tola alimsogeza nyuma mzee wake baada ya kumuona mtu huyo. Ni nani? Mzee kauliza kwa sauti ya chini kwa anamchungulia mtu huyo kupitia kwenye bega la mtoto wake. Huyu ndio mtu ambaye nilikusimulia habari zake mchana. Naomba uende ndani nizungumze naye. Alimjibu mzee wake huku akiwa hajageuka. Alikuwa amemkazia macho mtu aliyekuwa mbele yake. Siwezi kuondoka nikakuacha hapa. Wewe ni mtoto wangu, na kwa nini uniweke nyuma wakati mimi ni babako? Wewe ni mtoto, hebu kaa nyuma haraka. Kaa nyuma, hebu kaa. Mzee Tola alikuwa anataka kujitutumua ili akae mbele, lakini mwanae alimzidi nguvu na kumwambia atulie. Naona umenifuata mpaka nyumbani. Popote pale utakapoenda tunaweza kukufuata tu. Kitu kizuri ni kwamba tunakuwa na taarifa za uhakika kwamba uko hai. Sawa, niambie ni jambo gani ambalo limeniingiza kwenye orodha yenu? Akauliza kwa kujiamini sana. Mtu aliyekuwa amesimama mbele yake alikuwa ni Winfred Taido. Kama walivyompa ahadi kwamba watamfikia mapema sana, mapema yao ilimaanisha siku hiyo hiyo. Unataka nikupe sababu ngapi labda? Nipe sababu moja tu na iwe ya maana. Alizidi kuwa mkali kila alipokuwa anauliza swali. Winfred Taido alipiga makofi mara tatu kutoka kwenye kiza ambacho alitokea yeye, akaonekana akija samurai mweusi mwenye mapanga matatu kiunoni. Ganamako Tola na mzee wake walirudi nyuma hatua tatu. Samurai alisimama mbele ya Winfred Taido. Huyu alisimama mbele yako anaitwa Kelvin Lendo. Ni kijana wangu ambaye namlea toka ulipomfanyia ukatili wa kuyatoboa masikio yake. Hapa ninavyozungumza naye hasikii chochote kile, mtoto wa watu. Ni samurai kwa sasa hivi kwa sababu ya kupata elimu yake ya ngazi zote za hapa nchini. Nilimpeleka nchini Japani akajifunza kupiga panga ili aweze kujilinda dhidi ya watu wenye roho mbaya kama wewe. Hapo unapomuona ana uwezo wa kujilinda, hata risasi haiwezi kabisa kupenya kwenye mapanga yake hayo matatu kiunoni akianza kuyazungusha hapa. Huko Japani amepewa jina Zaizai. Kwa Kiswahili ni kizaazaa. Sasa nimemleta hapa Kelvin Lendo. Nataka umwambie kwa nini ulimtoboa masikio yake na umuombe msamaha. Akiweza kukusikia neno lolote lile, basi sisi tunaondoka na kukuacha hapa. Ila ikitokea ameshindwa kusikia neno lolote lile kutoka kwako, nitatupa chini sarafu yenye namba 16, kisha yeye atakukatakata kwenye vipande 16. Hey, we mpuuzi. Umesema mtu hasikii chochote kile alafu unamwambia mtu eti azungumze naye. Kwanza wewe Mzee Tola aliongea kwa ukali, lakini alikwama hapo hapo baada ya kumuona Zaizai akiwa ameanza kuyavuta mapanga yake. Una dakika 5 za kumwomba msamaha huyu mtu. Ikitokea umeshindwa, basi baba yako atashuhudia namna ambavyo unakatwa kwenye vipande vipande 16. Dakika 5 zimeanza. Nafasi ndio hii hapa. Ukizembea mimi natupa hii sarafu na shughuli itakuwa kwako sasa. Mzee Alfred alikuwa ameongea akiwa serious sana, sura yake haikuonyesha kuwa na chembe ya huruma wala utani. Ganamako Tola alibaki akiwa amesimama dede, miguu ilikuwa kama imekufa ganzi. Alikuwa na kazi ya kumuomba msamaha kiziwi tena kwa sauti. Akishindwa kumshawishi basi shughuli yake inaishia hapo hapo. Atafanya nini Ganamako Tola na ni yeye aliyekuwa amempa kilema Zaizai na leo anaambiwa azungumze naye? Je, ataweza au ndo tutangulie makaburini kuchimba kaburi? Hebu endelea kubaki na mimi, tuko katika sehemu ya tatu msikilizaji ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu. Natumai una enjoy sana msikilizaji. Baki hapo hapo, maana mimi nipo hapa kwa ajili ya kuletea burudani ya simulizi tamu kweli kweli, dakika 23 na dakika 20. Hapana, saa 23 na dakika 20 za beba nyaraka. Unaambiwa ukimya ulikuwa ni kitu pekee ambacho kilisimama katikati yao. Zaizai alimtizama Ganamako Tola kama mamba mkubwa ambaye alikuwa anamtizama binadamu aliyechagua kuoga kwenye eneo lake ndani ya mto.
Kwa macho hayo tu ilitosha kuonyesha ni balaa gani namna ambalo mtu atalipata pale shilingi itakapokuwa imetua chini. Ghanamako Tola alikuwa anatetemeka zaidi ya jenereta la mafuta. Ila aliamua kujikaza huku akiwa anakwepesha macho yake asimtazame Zaizai ambaye alisimama mbele yao kama malaika mtoa roho. Una maana unanitishia kifo? Kifo hakipo kwenye orodha ya vitu ambavyo ninaviogopa mimi. Kama mmemleta huyo aje anikate kichwa, basi anaweza kufanya tu hivyo. Nilishajua kwamba hii ndio aina ya kifo ambacho mimi nitakufa. Na ndio maana sikuwahi kabisa kuwa na wasiwasi na maamuzi yangu wakati nikiwa nafanya kila tendo. Ghanamako Tola aliongea na kucheka pamoja. Mzee wake alimuona kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Mwanae analeta mzaha kwenye jambo kama hilo. Aliona ni bora afanye jambo lolote lile. Yeye kama mzazi anaweza kuokoa jahazi. Hakuwa tayari kukaa na kushuhudia kijana wake akiwa anakufa mbele ya macho yake. Giani, hebu omba msamaha. Omba msamaha Giani. Kuomba msamaha ni jambo dogo sana ila lina maana kubwa sana. Oh, naomba msamaha kwa ajili yake jamani. Msamee sana, msamee sana mwanangu. Alilewa madaraka tu kwa bahati mbaya. Naomba mumsamee sana. Naombeni msameheni sana jamani. Mzee Tola alipiga magoti akiwa anaomba msamaha kwa ajili ya mwanae. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha zaidi ambalo wazazi wanalishuhudia mbele ya mtoto wao. Kwa mzazi mwenye upendo ni ngumu sana kufungua moyo na kutazama kiumbe kilichotoka kwenye mifupa ya damu yake kinapoteza maisha. Mzee Tola alitambaa kwa miguu yake mpaka kwenye miguu ya Zaizai. Alikuwa analia machozi yanatiririka. Unatusamehe sana. Mwanao hawezi kuendelea kuishi kwa sababu huwezi kuangusha machozi sawa na yale ambayo yeye amewafanya watu wakayaangusha. Winfred aliongea huku akiwa anamgusa mgongoni Mzee Tola ambaye aliinua uso wake na kumtizama. Ni sawa kama ni hivyo, ila naomba hili lisifanyike hapa kwangu. Naomba hili lisifanyike mbele ya macho yangu. Nitaishi kwa tabu sana siku zilizobaki kwenye maisha yangu. Kama mmeamua kumuua, mchukueni mkafanye hivyo hivyo kwa mbali. Najua ni namna gani ambavyo amewaumiza watu wengi sana. Hata hili nilokuwa nafanya hapa, nimefanya tu kwa sababu mimi ni baba na siwezi kukaa na kumwacha kijana wangu akiwa anakufa. Ila Mzee Tola alishindwa kuendelea kuongea. Alianza kulia kwa anatikisika. Ghanamako Tola aligeuka kwa kasi la kimbilia ndani. Zaizai alichomoa panga akalitupa kwa nguvu na kasi. Mpini wa panga hilo ulienda kumpiga kiunoni wakati akiwa ananyanyua mguu kupanda ngazi za kibaraza. Alidondoka na kujibamiza chini. Alipotaka kuinuka, Zaizai alikuwa ameshamfikia na kumpiga ngumi nzito kwenye shingo yake. Ghanamako Tola alikuwa anaona kiza tu baada ya kupigwa ngumi hiyo. Zaizai alinyosha vidole viwili kisha akanyosha vitatu. Mzee Alfredo alitikisa kichwa chake kukataa. Zaizai alimbeba begani mtu huyo kama kuli anavyobeba kiroba cha unga anachokimudu kwa uzito wake. Nimechagua kukuheshimu mzee wangu, kwa heshima yako hili haliwezi kutendeka hapa. Najua pia nitakuwa ni adui yako kwa maisha yangu yote, ila naomba tu unisamehe, nafanya hivi kwa ajili ya watu wengi sana. Mzee Alfredo alikuwa ameongea kwa anamtazama usoni mzee Tola ambaye alikuwa bado analia na kutia huruma. Winfred na Zaizai wakaondoka na Ghanamako Tola. Walimwacha baba mzazi akiwa analia kwa uchungu mpaka anatambaa kuwaomba wasiondoke na mwanae. Wahenga walisema uchungu wa mwana ujuae mzazi. Licha ya Ghanamako Tola kutokuwajali wala kuwakumbuka wazazi wake kipindi cha mafanikio yake, ila bado walimlilia sana. Maji yakishamwagika yazoeleki. Asubuhi ilifika haraka sana siku hiyo. Askari polisi wa kituo kidogo cha mji wa Andani walifika nyumbani hapo baada ya mmoja wa watu hao kushuhudia kilichotokea usiku kupeleka taarifa polisi. Askari polisi walifika nyumbani kwa mzee Tola. Mzee huyo majibu yake yalizidi kuwachanganya sana. Kila alichokuwa anauliza jibu lake lilikuwa ni sijui. Askari polisi wakamchukua na kwenda naye kituo cha polisi baada ya kuona anashindwa kutoa ushirikiano. Ndani ya maficho ya Winfred Taido na familia yake kwa pamoja walikuwa kwa kimya sana. Hii ni baada ya Winfred Taido kukataa mpango wa Sara Taido ambao aliutengeneza ili wautumie kumkamata Ghanamako Tola. Mzee Winfred Taido alikuwa ameita mpango wa kupoteza muda na kumshangaza kila mmoja, kwani ulikuwa ni mzuri na ulikuwa na usalama zaidi. Baada ya kukataa mpango huo ndipo akamchukua Zaizai na kwenda naye kumteka Ghanamako Tola. Ruo Temba, Isabella, Moses So na Rolet walikuwa kwa kimya, kila mmoja alikuwa na simu yake. Walishtushwa na vishindo vya sauti ya mageti yakiwa yanafunguka. Kila mmoja alitupa simu na kukamata silaha yake, na geti la mwisho lilikafunguliwa na alikuwa ameingia hapo alikuwa ni samurai mweusi akiwa amebeba gunia la katani ambalo lilionekana kuwa na mtu ndani yake. Wote walimjua mtu huyo ni nani, waliweka mikono kifuani kama ishara ya heshima kwa kiumbe huyo anayeweza kukata mpaka upepo. Gunia hilo lilienda kutupwa kwenye chumba cha mwisho kabisa ndani ya maficho hayo. Winfred Taido alimalizia kufunga mageti kisha akamekuja huku akiwa anavua koti. Ardhini kulikuwa kuna joto sio mchezo.
Kazi ambayo mlikuwa mnataka kuipa wiki nzima, mimi na kijana tumeifanya kwa muda mfupi tu. Mzee huyu alikuwa ameongea huku akiwa anatabasamu na kila mmoja alionekanika kutamani kusema kitu ila aliogopa. Kimoyomoyo wote waliomba Isabella aseme kitu kwa ajili yao. Walimjua babu alikuwa ni apindui kwa binti huyo, na Isabella mara nyingi amekuwa akisema kitu ila leo hii alikuwa kimya na kumwacha babu yake akaenda kwenye chumba alichopelekwa Gharama Kotola. Mbona hujamuuliza kitu leo? Temba alimuuliza mdogo wake ambaye aligeuka na kuacha kumtizama babu yake. Babu haonekani kuwa sawa. Toka alivyopotea mpaka amerudi amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo kwa haraka sana. Kuna jambo litakuwa haliko sawa na yeye anafanya siri. Akija nitamuomba aseme chochote kile. Isabella alimjibu kakake, na hapo Luo alinyosha kidole kuomba kusema kitu. Jana wakati anakunywa pombe alisema hana siku nyingi sana za kuishi. Ndani ya muda wake mfupi uliobaki atautumia vyema kulipa kisasi kwa waliomuua Aris. Luo alikuwa ameongea maneno hayo ambayo yalimtafakarisha kila mmoja aliyekuwa yuko hapo. Mtu kusema hana siku nyingi za kuishi ni sawa, kwa sababu sisi binadamu tunapokuja hapa duniani, kila kunapokuwa kuna kucha tunapunguza siku moja ya kuishi. Maisha ni kama kukelekea kifo. Ila hapo aliposema ndani ya muda mfupi uliobaki ndipo pa kuanzia hapo. Lazima tumuulize vizuri anasemaje umebaki muda mfupi wa kuishi. Ni kweli kabisa alichosema Moses. Mimi pia nilikuwa nimepatwa na mashaka sana nilipokuwa nimeona amerudi kutoka safari yake. Akatuambia kwamba tufanye haraka juu ya Dr. Chrysostom Maniba. Hapo hapo amefanya hima kwa huyo hapa. Kuna jambo ambalo linaendelea hapa, tusiposhtuka tutakuja kulia machozi ya damu. Temba alikuwa ameunga mkono neno alilokuwa amesema Moses. So baada ya nusu saa Winfred Tedo mzee alikuwa yuko mbele na Zaizai alikuwa yuko nyuma yake, wakiwa wanatokea kwenye chumba cha mwisho ambacho ni chumba cha kuhifadhia mateka na ni chumba cha kufanya mahojiano nao. Vipi, mbona wote mnanitazama? Mzee Winfred Tedo alikuwa ameuliza kwa kana tabasamu, maana ni kawaida yake. Wote walimgeukia Isabella ambaye alijikaza na kuuliza, babu, kuna siri unatuficha. Toka umetoka safari yako umekuwa ni mtu ambaye unapeleka mambo kwa kasi sana. Naomba utuambie ukweli. Kuna siri gani kwenye kasi yako ya kufanya haya matukio? Isabella kauliza swali na wote wakatikisa vichwa vyao kuitikia ishara ya kwamba walikuwa wanakubaliana na swali hilo. Nataka tuwahi kumaliza huu mpango wetu kisha kila mmoja wetu apate muda wa kuishi. Mzee Alfred Tedo alikuwa ametabasamu tena baada ya jibu lake hili. Vijana walionekanika kutokuridhika na jibu lake. Aliwatizama kisha kama amesogea katikati akawatizama kwa zamu mmoja mmoja. Mnaonekanika kuwa na hofu sana iwapo nitakosekana. Hali isiwaingie ndani yenu. Mnatakiwa kuwa na mioyo migumu mfano wa zege linalotumika kujengea shule za Mjerumani hapa Afrika Mashariki. Hata baada ya miaka zaidi ya 100 bado zege hilo lipo imara na limesimama kidete. Tupo wengi hapa ili kusaidiana na kulindana. Lakini kama tungeamua hii kazi tulikuwa tuna uwezo wa kumpa Temba au Luo au hata Lolete tu. Kisha sisi wengine tungekaa kimya pembeni kumtazama akiwa anaenda kufanya kitu gani. Ila tumeamua kuwa wengi ili kusaidiana majukumu. Mjukuu wangu hapo ana miaka 19. Miaka 19 tayari anaishi ndani ya ardhi. Anafanya operation ngumu. Mimi wakati na umri wake hapo nilikuwa sijui hata ngumi na kunjwaje. Ikitokea leo hii hapa amekufa, nitakuwa nahusika na kifo chake, lakini pia nahusika na kumnyima haki ya kuishi. Mimi nimeanza kujifunza kukunja ngumi nina miaka 28. Mwanamke niliyempenda alipokuwa ameninyima nafasi ya kuwa na mwanangu, sikuwa na nafasi nyingine zaidi ya kufanya mazoezi makali sana ambayo yalinisaulisha mawazo na kunipa moyo wa kusamehe. Wakati huo sikuwa nafahamu kama nilikuwa natengenezwa kwa ajili ya hili. Mimi nilikuwa najua kwamba najitengeneza kuwa imara tu ili siku nikija kupata watu ninaowapenda basi nijue namna ya kuweza kuwalinda. Yaani isitokee nikawapoteza kama nilivyompoteza Sara na mama yake. Mambo yakabadilika, nikagundua kwamba natakiwa kumtetea Sara na wengine wengi tu. Na ndio maana mpaka leo hii mpo hapa. Naongea hivi ili hata kesho ikatokea ajali ya gari na tukafa, mimi na wenzangu wawili au watatu, mnaobaki mnatakiwa kujua orodha ile inatakiwa kuisha mpaka mwisho. Mtaomboleza kwa siku kadhaa kisha mtarudi hapa tena. Mnasuka mipango, mnaenda kumchinja mtu. Na ndio maana leo mimi nimeamua kwenda na Zaizai wawili peke yetu tu, tulikuwa tunaweza kumzima Gana Makotora. Babake ndiye ambaye amefanya tumekuja naye mpaka hapa. Ila shughuli yake inaishia pale pale. Kwa hiyo hata kama atabaki mmoja na kwenye orodha bado kuna watu 9, huyo huyo mmoja anatakiwa kuhakikisha kwamba orodha ya watu walio kwenye mpango wa saa 23 za beba nyaraka wote wanaisha kabla ya pumzi yake ya mwisho. Mnanielewa?
Mzee Alfred alikuwa serious kweli kweli. Aliongea maneno ambayo yalipenya vizuri kwenye masikio ya vijana wote. Kuhusu siku zangu za kuishi hapa duniani, sijui idadi zimebaki ngapi, ila nitawaeleza ukweli. Hapa tupo wote isipokuwa kaka Kishiba Akasumbui. Yeye yupo kwenye likizo yake ya kumlea mtoto. Baada ya mwezi mmoja atakuja kuungana na sisi, na yeye tayari anajua kuhusu afya yangu. Ni nyie pekee ambao mlibaki ambao hamfahamu kuhusu hili. Nitaomba niwakumbatie mmoja mmoja kabla sijawaambia ukweli. Mzee Alfred alikuwa ameongea kauli ambayo iliwatisha na aliwakumbatia kwa zamu wote waliokuwa hapo, kisha akaanza kuwapa ukweli unaohusu siku zake za kuishi. Mtu wa kwanza ambaye nilimpeleka nchini Japani kujifunza kutumia mapanga anaitwa Maneno Mengi Maneno, Triple M. Ila wao wa Japani walimpa jina la Gizadi. Ni kijana ambaye alinionyesha anaweza kuja kuwa ni msaada mkubwa sana kwenye mapambano yetu haya. Bahati mbaya sana, baada ya Gizadi kutoka huko na kurudi hapa nchini, alianza kutumika kama hitman. Mabosi walimpa kazi ya kuua na wakawa wanamlipa pesa kwa siri sana. Usiku mmoja nikiwa nimetoka zangu kwenye harakati zangu zisizokuwa na mwisho, nilimkuta Gizadi akiwa amempigisha mtu magoti na anataka kumuua kwa gongo la kuchezea mpira wa baseball. Kwa namna jinsi walivyokuwa ni wazi kabisa walikuwa wameshapigana kwa muda mrefu. Ila sasa kijana akazidiwa nguvu na ndio maana alikuwa anaomba kuachwa hai. Sikuwa najua kuwa Gizadi alikuwa amepewa pesa ili kumuua kijana huyo, hivyo nilipokuwa nimewasogelea nikamwomba kijana wangu asifikie hasira za kiwango hicho. Gizadi alifanya kunielewa na kuondoka. Baada ya pale nikawa nimemwomba msamaha yule kijana na kumuuliza maswali kadhaa. Akaniambia ugomvi wao ulikuwa ni wa kawaida tu, ila mwenzake aliamua kuupeleka mbali. Nilizungumza na Gizadi kwenye simu akaniambia kila kitu kimeisha, lakini baada ya siku 3 nilipata taarifa yule kijana amefariki. Hapo ndipo nilipoanza ugomvi wangu na Gizadi. Nilipokuwa nimechagua kumuuliza, akachagua kuchukia na ghafla kama ameanza kunitishia kuniua iwapo kama nitaendelea kumchunga. Nikamwambia awe makini kwa sababu sikio haliwezi kuzidi kichwa. Kauli anadai kwamba ilimkera sana. Akawa anazunguka mitaani kunitafuta. Siku ambayo nilikutana naye alinikabidhi upanga. Akaniambia nijitetee la sivyo ataniua. Nilizani utani mpaka pale alipokuwa amenipiga ubapa wa panga kwenye kifua changu. Nilijaribu kumzuia lakini nisingeweza. Ndani ya sekunde 20 tu alinichana eneo hili hapa. Kisha aliniambia kwamba sitaweza kupona hicho kidonda. Kitaniua tu moja kwa moja. Ni kweli amefanikiwa Gizadi. Baada ya miaka 10 ya kupambana na hiki kidonda, leo hii naweza kuambia kwamba siku zangu za kuishi hapa duniani zinahesabika. Baada ya siku 221 nitapumzika magumu ya dunia. Na ndio maana mmeona najisukuma kwa kasi sana, ili siku ikifika niwe nimeacha kazi basi hata nusu imeshafanyika. Msisikitike kwa sababu maisha ndivyo jinsi yalivyo. Njia yetu ya kuondoka hapa duniani ni moja tu. Sisi wote tutakufa, kama ambavyo tulizaliwa ndivyo ambavyo tutakavyokufa. Winfred alimaliza maelezo haya na kumkumbatia Isabella. Hali ilibadilika ghafla hapo ndani na kila mmoja alimtazama mzee huyo kwa macho ya kumuonea huruma. Sarah Taylor aliondoka huku akiwa analia. Mzazi pekee aliyebaki naye kwenye dunia hii hapa ndiye huyu ambaye amemwambia ukweli kuhusu siku zake za kuishi. Kambi iliingiwa na huzuni. Kambi iliingiwa na maswali, itakuwaje siku Winfred asipokuwepo? Je, wao wataweza kushikamana na kuendelea kuwafyeka watu hao? Ilikuwa ni swali gumu ambalo lilikuwa linahitaji muda ili kupata jibu. Je, wewe unaamini wataweza bila Winfred Taylor, au akifa mzee anakufa na mpango wake? Tupate mapumziko mafupi kidogo msikilizaji, kabla ya kusogea kwenye sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi saa 23 za Mbeba Nyaraka. Imetungwa na Juji Daktani, ikasimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Usikae mbali na YouTube channel ya Simulizi Mix, wala mbali na S Mix App, wala mbali na WhatsApp 0677 062 012 kuendelea kupata burudani ya simulizi tamu yenye mafunzo mengi. Natumai unajifunza sana msikilizaji katika simulizi hii. Basi usikose kuwa nami katika sehemu ya 4 kuendelea kupata burudani na elimu kupitia simulizi yetu. Asante. Na kukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la saa 23 na dakika 20 za Mbeba Nyaraka. Tukatumeishia pale ambapo mzee Winfred Taylor alikuwa amekumbatia watu wake wote na kuamua kuwapa ukweli kabisa kwamba atakufa muda si mrefu. Lakini mwisho kama ameamua kuwatia moyo kwamba hata kama watakuwa wamekufa na kubaki mtu mmoja tu na idadi imebaki watu 9, basi huyo mmoja anataka kwamba wale wote wanakuwa wamelipa.
Nilikuwa naendelea kuambia kwamba baada ya siku 121 nitapumzika magumu ya dunia. Na ndio maana nimeona najisukuma sana kwa kasi. Ili siku ikifika niwe nimeshaacha kazi, basi hata iwe nusu imeshafanyika. Msisikitike kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Njia yetu ya kuondoka hapa duniani ni moja tu. Sisi wote tutakufa kama ambavyo tulikuwa tumezaliwa ndivyo ambavyo tutakavyokufa. Winfred akamaliza maelezo haya na kumkumbatia Isabella. Hali ilikuwa imeshabadilika ghafla hapo ndani. Kila mmoja alikuwa anamtizama mzee huyo kwa macho ya kumuonea huruma. Saltedo aliondoka huku akiwa analia. Mzazi pekee alikuwa amebaki naye kwenye dunia hii hapa ndiye huyu ambaye alikuwa ameambiwa ukweli kuhusu siku zake za kuishi. Kambi iliingiwa na huzuni. Kambi iliingiwa na maswali, itakuwaje siku Winfred asipokuwepo? Basi tuende pamoja tujue itakuwaje msikilizaji. Tupo katika sehemu hii hapa ya tatu, hapana, ya nne ya msimu wa pili wa simulizi yetu. Tunaendelea msikilizaji. Kila mmoja alitawanyika kwenda kwenye chumba chake. Ni Isabella na Loret pekee ambao walikuwa wanaishi chumba kimoja, lakini na wao pia ni kama walikuwa wameingiwa na maji ya baridi. Kitanda kilikuwa sehemu pekee ambayo ilikuwa imeambiwa mawazo. Kitanda ilikuwa ndio sehemu pekee iliyoambiwa mawazo aliyokuwa nayo kila mmoja humo ndani. Zaizai alikuwa kimya muda wote huo wa maongezi, na hivi sasa alikuwa ni mtu pekee ambaye alibaki na mzee Winfred. Unahisi ulichoambia kitawasaidia au kitawavunja moyo? Zaizai aliuliza huku akiwa anavaa kifaa maalum kwenye sikio lake la kushoto. Ni kifaa ambacho kinamsaidia kusikia. Kwa sasa hivi nitawavunja moyo. Kwa kuwatizama tu usoni, nimegundua kwamba wamevunjika mioyo kujua kwamba tunaweza tusiwe pamoja mpaka mwisho wa mpango huu. Ila kuna siku maneno haya niliyoyaongea hapa itakuwa ni nguzo pekee yao kuegemea. Ni kweli hutokea kwenye biashara, anapokufa mfanyabiashara anakufa na biashara yake, ila zipo mara nyingi sana ambazo wenye biashara anakufa na watoto wanaendeleza vizuri kabisa biashara iliyoachwa. Na ndio maana huu mpango niliutengeneza kwenye mgongo wa binti yangu. Leo mimi nisipokuwepo, Sara kama ataamua anaweza akachora mchoro kisha akawatuma vijana wakamzima mtu vizuri kabisa. Nitaumia kuacha peke yao, ila nitaumia zaidi nikigundua kwamba baada ya kifo changu huko nyuma hakuna ambacho kitaendelea. Sawa, kwa nini Ganamako Tola tumemwacha hai? Kwa nini niulize hilo swali? Kwa sababu nataka kujua sababu ambayo imefanya mpaka Ganamako Tola akawa amebaki akiwa hai. Ganamako Tola ni jasusi mstaafu. Ukiachana na hilo, pia amewahi kuwa ni kiongozi wa makomando wa kikosi cha siri kinachoitwa Chameleons. Wakati sisi tulikuwa tunamfikia alikuwa peke yake. Hapo naweza kukuambia kwamba rafiki yake wa karibu zaidi kwa sasa hivi anaongoza shirika la ujasusi la nchi yetu. Na mwenzao mwingine ni kiongozi wa kikosi cha kupambana na uhalifu ndani ya jiji. Kwa hao watu wanaomzunguka, kumwacha Ganamako Tola pasi na kuwa na ulinzi ni mtego huo. Kama aliwapa taarifa kwamba amepokea ujumbe kutoka kwangu kisha wakamwacha namna ile, basi wanatutega. Wanajua wao sehemu wanayotaka kutukamatia. Hivyo akija na mateka na sisi tutawaonyesha mateka tuliye naye. Ili tusitishike, tutawaambia kwamba kama wanamtaka rafiki yao akiwa mzima basi wafanye vile tunataka sisi. Unatumia akili nyingi sana kwenye kufanya hizi kazi ese. Unatumia akili nyingi sana kwenye kufanya hizi kazi. Hili jambo umefundishwa darasani? Nyani mzee anaujua utelezi wa kila tawi. Hivyo kila anapokuwa anakamata tawi analishikilia kwa nguvu sana. Akili na maarifa pia. Ukisha kwa muda mrefu ukifanya kitu kimoja, unakuwa unajua nini ambacho kinafuata baada ya kitu fulani. Na ndio maana mchezaji wa mpira wa miguu anapopiga shuti golini, halitazami goli, anautazama mpira, mguu unajua tu utapeleka wapi wa mpira. Kichwa kitaniuma ise. Naomba nivue hiki kifaa, tutazungumza tena wakati mwingine. Kama mambo yataendelea vibaya na kuachia mjukuu wangu yule pale anaitwa Isabella. Licha ya kuwa tupo naye hapa, sihitaji pale matatizo. Nimeamua kusema ukweli, naomba uniahidi kwamba utamlinda kuanzia siku yoyote ile ambayo mwili wangu utafukiwa. Mzee Winfred alikuwa ameongea kwa mara ya mwisho na kumfanya Zaizai kutabasamu. Babu alimpenda sana Isabella kwa sababu ana sura halisi ya Sara Tedo. Mwanae alipoteza sura ili aweze kuishi kwa uhuru ndani ya nchi yake, ila baadaye sura hiyo imekuja kurudi kupitia binti yake. Lilikuwa ni jambo la faraja kwake, japo Isabella alikuwa na miaka 19 tu tayari alikuwa ameshaanza kuishi kwenye andaki hilo waliokuwa wamejificha kwa sasa hivi. Zaizai alikubali kumlinda binti huyo. Mzee Winfred Tedo alifurahi sana. Aliujua uwezo wa samurai huyo. Mtu akipata ulinzi wake amepata ulinzi madhubuti.
Tukirudi upande wa HK, alikuwa yupo kwenye kambi ya Inesis, kikosi cha XIX kilichopoteza mtu mmoja ambaye alichomwa na mswaki jichoni ukazama wote ndani ya kichwa chake. Usiku huu askari hao mchanganyiko ambao walikuwa wameshafanya makosa mbalimbali na kujikuta wameletwa huku baada ya hukumu zao, walikuwa wanamsikiliza HK ambaye ndiye alikuwa amepewa kijiti cha kukiongoza kikosi hicho kumsaka Winfred Tedo mpaka apatikane. Kazi imeanza sasa. Naomba akili na mawazo yetu yarejee kwenye kazi iliyopita. Kati ya watu wanne ambao Winfred Tedo amewategemea, mmoja tumeshamaliza. Hivi sasa Winfred Tedo hatakuwa na uwezo wa kupita kwenye viwanja vya ndege kwa uhuru. Wakati wote ambao tutajua tu yupo uwanja wa ndege, atakamatwa kwa sababu hakuna mtu wa kumsaidia kucheza tena na mitambo ya ukaguzi kwenye viwanja vyetu vya ndege. Hapa amepata pigo kubwa sana. Kwenye vituo vingi vya ukaguzi alikuwa akipita kirahisi kwa sababu RC Thuram alikuwa na viongozi wakati ambao Winfred Tedo alikuwa yuko anakaguliwa. Tunaubeba msingi huo tunatua nao kwa kijana anaitwa Felix Reguita. Kijana ana jina la Kikolombia ila ni mtu mweusi ti. Kijana huyo ni mmoja kati ya watu ambao wanamsaidia sana Winfred Tedo. Kwa miaka 6 hivi sasa Winfred Tedo hajawahi kufanya malipo ya kitu chochote kile. Kila anachotakiwa kulipa mlipaji ni huyu kijana Felix Reguita. Hapa sasa ndio muone namna jinsi ambavyo Winfred Tedo alivyo mafia mwenye mbinu chafu sana. Kitu cha kwanza, anajua taasisi za usalama zinaweza kumpata au kupata taarifa zake kupitia miamala ambayo anakuwa anaifanya. Ili kuepuka hilo, akampata huyo kijana na kumpa kazi ya kufanya malipo tu. Hivyo kijana anakaa nyuma ya kompyuta yake. Winfred Tedo akifanya manunuzi sehemu, kijana anapewa taarifa, analipa hapo hapo. Kwa mtindo huo ni ngumu sana kulipata jina la Winfred Tedo au muamala wote ule ambao kaufanya ndani ya miaka 7 iliyopita. Hivyo ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwa Winfred Tedo. Tukimpunguza naye pia tutakuwa tumezidi kutengenezea mazingira magumu sana. Atashindwa kufanya malipo au atalazimika kubadilisha mtu wa kufanya malipo. Tazama rekodi za malipo yaliyofanyika kupitia kompyuta yake, tutajua ni vitu gani ambavyo Winfred Tedo ananunua sana na ni wapi ambapo anapokwenda mara kwa mara kununua vitu hivyo. Tukishapata kila tunachokihitaji, tutamwachia maiti yake aje kulia nayo. Nadhani hapo nimeeleweka au kuna ambaye hajanielewa? HK uliza swali baada ya kumaliza kutoa maelezo yake. Askari watatu walinyosha mkono kutaka kusema kitu. Alitoa nafasi hiyo na askari wa kwanza alisimama kuchangia. Vipi kama Winfred Tedo ana watu wengine wa kufanya kazi hizi? Hauoni kama tutakuwa tunapoteza muda na mwisho atatugundua na mambo yatakuwa ni tofauti? Ilikuwa ni swali zuri sana na wenzake walipiga makofi. HK alifikiria kwa dakika kadhaa kisha alikuja na majibu yake. Inawezekanika kwa akili nyingi alionayo mtu huyu akawa na watu wengine wa kuweza kufanya hizi kazi. Ila kwa sasa hivi acha tufanye hili kama hatua yetu ya kwanza. Baada ya hapo tutaona ni hatua gani nyingine inayofuata. Haya, na wewe uliza swali. Askari mwingine alikuwa amepewa nafasi ya kuuliza swali. Mimi sina swali, ila sidhani kama huyu kijana atakuwa anaacha kumbukumbu za miamala anayokuwa anaifanya. Kwa uzoefu wangu wa hizi kazi najua kabisa anafuta kila kitu kila baada ya kukamilisha majukumu yake. Hivyo tusiweke matumaini ya kuwepo kwa kumbukumbu ambazo zitatusaidia kujua ni wapi anafanya manunuzi. Labda tukimkamata tumpe mateso ambayo yatamfanya kufungua kinywa chake na kusema mwenyewe ni wapi na wapi. Una wazo zuri sana. Nadhani nilikuwa nimesema vile kwa sababu nilimezoea watu wa aina hii hapa wengi ni wazembe. Nilikuwa nimesahau wanafanya kazi na mtu smart ambaye hapendi kuacha alama ambazo zitatumika kama njia yeye kuweza kupatikana. Hapa nadhani apatikane tu Felix Reguita halafu mengine atafuata. HK alikuwa ameongea na askari hao, walipiga makofi na kupitisha wazo hilo. Picha ya Felix Reguita ikawa imeletwa mbele ya skrini kubwa iliyokuwepo ndani ya chumba hicho. Taarifa zake zote zilikuwa zipo kwenye skrini hiyo, kazi anayofanya, mahali anapoishi, migawa anayopenda kwenda kula chakula, usafiri anaotumia mara kwa mara, muda anaorudi nyumbani, ukumbi anaokwenda mara nyingi kutazama mpira, yote yalikuwa hapo kwenye ubao huo na askari hao waliyakalili kwa umakini mkubwa. Tayari Felix Reguita alikuwa yuko kwenye hatari kubwa sana pale kikosini cha XIX kilipokuwa kimefunga kikao hicho. Muda na saa ya kumvamia kijana huyo tayari ilikuwa imepangwa. Kilichobaki ilikuwa ni kutekeleza tu. Mipango yote ilikuwa tayari. Upande mwingine wa simulizi, mnatukamata sisi tu ambao tunaiba vihela vichache. Elisaga ameiba mabilioni toka sijazaliwa mpaka leo hawajawahi kabisa kumkamata. Huku ni kutuonea kabisa. Kama kweli jeshi la polisi lina nguvu basi likamkamate Elisaga, na kama haliwezi basi Elisaga ana nguvu kuzidi jeshi la polisi. Ishi sana Elisaga.
Kijana mmoja ambaye alikuwa amefungwa pingu na kuwekwa ndani ya gari la polisi aliongea maneno hayo ya shombo na polisi walimtazama tu. Maneno hayo Inspector Magula alikuwa ameyasikia na kumfanya kusogea kwenye gari hilo. Kijana alipomwona askari huyo ambaye amevaa suti nyeusi alikaa kimya huku akionekana kuwa na uoga. Mshusheni huyo mtu. Inspector Magula alikuwa ameongea huku akiwa anavua koti la suti yake haraka. Askari mmoja akawa amepanda na kumvuta mtu huyo kisha akawa amemshusha chini. Alipigisha magoti mbele ya Inspector Magula. Moyo ulikuwa unamdunda kwa kasi. Inspector Magula alikunja shati lake kisha akawa amesogea karibu kabisa na mtu huyo. Unaonekana una akili nyingi sana na unajua vitu vingi sana. Je, unaweza kuniambia Elisaga alipo? Inspector Magula alikuwa ameongea kwa sauti ya upole huku akiwa anamtizama usoni kijana huyo. Kijana alijutia mdomo wake. Mdomo ulikuwa unaenda kumponza. Inspector Magula bado alikuwa na hasira za namna jinsi Winfred Tedo alivyokuwa amempa shule halafu akakutana na mhalifu mwenye mdomo mrefu kama huyo. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwake. Niambie ukweli, kama utaweza kuniambia alipo Elisaga basi utafia kwenye mikono yangu. Ni heri kabisa uniambie alipo kwa sababu unaonekanika unajua fika yuko sehemu gani. Inspector Magula alikuwa ameongea huku akiwa anapokea kilungu kutoka kwa askari mwenzake. Kijana alianza kutetemeka. Inspector Magula aliuliza kwa mara ya mwisho kisha aligeuka na kuwatazama askari wawili ambao walikuwa wanamlinda alipokuwa kwenye gari. Kafanya nini huyo? Amepora bemu milioni 2 kwa kutumia mdoli wa silaha aina ya bastola. Ah, kumbe ndio maana ana mdomo sana. Anatumia midoli kupora pesa. Inspector Magula alikuwa amegeuka akiwa amekunja sura na kushusha kilungu kizito cha bega na sauti ya mtu ikagugumia maumivu makali ya kupigwa na kilungu hicho ilisikika. Alilala kifudifudi huku akilia kwa uchungu sana. Inspector Magula kama ameanza kumshushia vilungu vya nguvu kwenye heka. Alimpiga vilungu 10 mfululizo. Mhalifu huyo alilia na kuomba msamaha kuwa hatorudia tena kusema vile. Sina shida na kurudia kwako. Nataka kujua Elisaga yuko wapi ili tukamkamate kama tulivyokukamata wewe. Sema. Inspector Magula kama ameendelea kumpiga mtu huyo, kilungu chote kilikuwa kimeloa damu. Miguu ya mtu huyo ilikuwa haitamaniki namna jinsi ilivyokuwa imechubuka kwa kilungu hicho. Kwa hasira alitupa kilungu hicho chini, aliomba koti lake na kuingia ndani ya ofisi hizo ambazo kwa sasa hivi yeye ndiye kiongozi. Hasira zake zilishuka baada ya kuona askari 6 kati ya 13 waliopata majeraha wamerudi kikosini kuendelea na kazi. Alisalimiana nao na kuwapa pole na kuwaomba samahani kwa kuwa kazi yao siku ile ilikuwa imeisha kwenye namna ambayo hakuna mtu aliipenda. Vijana walimtoa hofu kiongozi wao abaki kuamini ile ilikuwa ni ajali kazini. Mtanisamee, nimeingia na hasira kali sana. Nimemkuta kijana mmoja analizalau jeshi la polisi kwa sababu tu ya Elisaga. Inspector Magula alikuwa ameongea huku akiwa anakaa na mfanyakazi mmoja alikuwa analeta chai ya mchaichai na maandazi mawili. Aliweka juu ya meza na kumnawisha mikono. Inspector Magula akawa ameanza kula huku akiwa anasikiliza mazungumzo kuhusu Elisaga. Hii kesi ya Elisaga inalitia doa sana taifa letu. Mtu ametafutwa kwa miaka 30 lakini hajawahi kukamatwa hata siku moja. Na inasemekana ndani ya miaka hiyo 30 ameshakuja hapa nchini zaidi ya mara 100. Ila jeshi la polisi halijawahi kabisa kumkamata. Hili doa linatakiwa lipatiwe dawa tulitoe. Unajua ugumu wa hii kesi ni kwamba kwenye ule wizi walikuwa wameshiriki vijana kama 6 hivi, na hao vijana hawakuonekana sura zao. Ila kuna watu wawili ambao walikuwa wameonyesha sura zao bila hata kuogopa. Ni Elisaga na Winfred Tedo. Sasa niambie, mtu aliyeiba hela na huyo kiumbe unaweza kumpata? Au hujui kwamba kuna siku polisi wameshamweka mtu kati Elisaga? Alipotokea Winfred Tedo, polisi wote wakawa wamekimbia kunusuru roho zao. Hivyo ni kesi ya miaka 30 ya aibu kwa sababu hakuna mtu hata mmoja ambaye amefanikiwa kukamatwa kutoka kwenye ule wizi mkubwa sana. Hata hivyo imeshakuwa ni miaka 30, unadhani kwamba nini ambacho kitafanyika hivi sasa? Hata walioibiwa wenyewe wameshasamehe tu, na huyu hapa mtoto wakati huo alikuwa hajazaliwa kabisa. Mbinu za kujificha za Elisaga na Winfred Tedo zilitakiwa kuchukuliwa na kufundishwa vyuo vikuu vya hapa nchini kwetu. Pengine zingeweza kusaidia kutuletea vijana ambao wanajua kufanya kazi zao kwa umakini mkubwa sana. Na ninaweka mbinu hizo zinafundishwa, basi nchi isingeweza kuzalisha vijana wazembe. Mazungumzo yakaendelea ndani ya ofisi ya LSSU. Inspector Magula alikuwa anabadilishana mawazo na vijana wake. Idadi kubwa ya askari hao hawakuwa kazini kipindi ambacho Elisaga na Winfred Tedo walikuwa wamevikamata vyombo vya habari kwa kuiba pesa nyingi kwenye matukio matatu. Ila bado walikuwa wamepata historia ya tukio hilo na walikuwa wanajua hapajawahi kutokea wezi kama Elisaga na Winfred Tedo.
Inspekta Magula alichagua hiyo siku kwa ajili ya kwenda kupokea mtihani kutoka kwa Winfred Tedo. Alimpigia simu mzee huyo akamwambia kwamba wakutane chini ya daraja la Daktari SR saa 2 kamili usiku. Alikuwa anatakiwa kufika eneo la chini ya daraja hilo na kupewa mtihani ambao akiweza kufaulu basi Winfred Tedo anaachana na mpango wa kuwaua watu walio kwenye orodha ya saa 23 za mbeba nyaraka. Je, atapewa mtihani gani akifika chini ya daraja hilo? Endelea kubaki na mimi, ndo kwanza tunaendelea kuambaamba ndani ya ukurasa wa 4 wa msimu wa pili wa simulizi yetu tamu. Saa 23 na dakika 20 za beba nyaraka kutoka katika mikono salama ya George Daktari SR, lakini sauti maridhawa kabisa nyuma ya maiki za Simulizi Mix ni Director Weni. Tunaendelea na simulizi yetu msikilizaji. Muda unaenda taratibu sana kwa upande wa Inspector Magula, alikuwa anaona masaa yalikuwa anajivuta mno. Alijiweka bize kwa kusoma soma vitabu vya hadithi na kufanya mazungumzo ya hapa na pale na maafisa wenzake wa jeshi la polisi. Hatimaye jua lilikuwa limeanza kupunguza makali na mwisho likawa lipo kwenye eneo lake la kuupa mkono wa kwaheri ukanda wa Afrika Mashariki. Saa 12:18 jua likazama na kuacha nafasi ya kiza kuingia kwenye wakati wake. Inspekta Magula aliondoka kazini saa 12:30 na kwenda kwenye mgahawa mmoja unaopika supu nzuri ya utumbo. Alifika hapo na kuagiza supu hiyo ambayo ina wapenzi wake. Aliletewa supu na chapati 4. Tayari alikuwa ameanza kula huku kichwani mwake akiwa anafikiria Winfred Tedo atamwambia nini watakapokutana. Waembo, acha niwahi nyumbani, nasikia jeshi la polisi siku hizi wanapiga doria kali sana usiku. Sio tetesi hiyo, ni kweli kabisa. Mimi mara zote nimesimamishwa njiani na kupekuliwa sana kwenye gari yangu. Bahati nzuri mie huwaga sitembei hata na kiwembe, la sivyo leo hii mgahawa ungelikuwa umeshafungwa huu. Sasa tatizo nini mpaka wamefikia huko? Mbona kama vile hizi hekaheka za hili jiji sisi tumeshazoea kabisa. Haya sasa sio mambo ya kujadili kwenye watu wengi kama hivi hapa. Hizo stori za kupiga na mkeo kitandani. Basi unajua kabisa kwamba mkeo ndiye amesambaza uombea. Mwambie tu ukweli, maafisa usalama wastaafu wanaminywa kimya kimya yani. Unamficha mtu mambo kama haya kweli ambayo kila mtu anatakiwa kufahamu? Wewe mtoto wewe, huo mdomo koma kabisa hapa kwangu. Polisi wakija hapa wanaonyesha kidole kwako na kazi utawapa wazazi wako. Asamia kwa sala. We koma wewe. Hayo maneno unayoongea unadhani kwamba mazuri? Una ndugu wa kutoa polisi wanataka kulipa usalama mimi. Mzee mwenye mgahawa alikuwa mkali baada ya mfanyakazi wake mmoja kuropoka jambo ambalo aliona kwamba ni hatari sana kutamkwa hadharani. Inspekta Magula alikula chakula alichokuwa ameagiza huku akiwa anasikiliza mazungumzo hayo. Hizi zilikuwa ni taarifa mpya kwake. Kimoyomoyo alisikitika sana. Taarifa zilianza kufika kwa watu mapema sana. Natakiwa kuufanya huo mtihani kwa bidii kubwa sana. Winfred Tedo anatakiwa kuacha kufanya haya haraka sana. Wananchi wakishaanza kujua kama hivi, heshima ya vyombo vya ulinzi itashuka sana. Inspekta Magula alikuwa ameongea mwenyewe kwa anajipapasa mfukoni na kutoa kadi ya benki, akapewa mashine akalipa, kisha akawa ameinuka na kutoka akiwa ameshika chupa ya maji ya baridi mkononi. Aliingia kwenye gari lake na kuanza safari mapema kabisa ya kwenda kwenye daraja la Daktari SR. Saa 1:46 alikuwa ameshafika kwenye eneo hilo. Daraja la Daktari SR ni daraja kubwa zaidi ya reli ya treni ya umeme inayounganisha miji ya nchi ya Tikengo. Lilikuwa limejengwa kwenye bonde lenye upana wa mita 200, eneo sumbufu sana kwenye nyakati za mvua na kufunika barabara kwa mchanga mwingi sana. Eneo la chini la daraja hilo msimu wa kiangazi alikuwa ni makazi ya watu. Watu walijenga vibanda vyao vya mbao na mabati kisha wanajistiri hapo kwa sababu hawana pa kuishi. Hapakuwa na huduma ya maji wala umeme, hapakuwa na barabara hata ya kulima hata na jembe. Eneo lenye hewa nzito ya mifereji inayopitisha maji machafu. Mgeni ukifika pale wanakutambua haraka kwa namna jinsi unavyokuja, namna kwa jinsi unavyokuja, kila unavyokunja sura kila mmoja baada ya dakika kadhaa. Inspekta Magula aliamua kutembea tembea ili kuzipoteza dakika zilizobaki kabla ya Winfred Tedo kufika. Japo kulikuwa na kiza, ila alikuwa anaweza kuziona njia ambazo wenyeji walikuwa wanapita. Na yeye alizifuata hizo kwa anatazama huku na huku kwa umakini mkubwa sana. Mama, njaa inauma. Mama, njaa inauma.
Sauti ya mtoto akilalamika njaa kutoka kwenye kilichokuwa upande wa kushoto ilimfanya Inspekta Magula kusimama. Najua mwanangu, vumilia tu, asubuhi kutakucha tutapata chote chakula. Usiku nimekosa hata hela ya kununua mshumaa. Si unaona kabisa tupo giza mamangu. Mama, njaa inauma mimi, njaa inaniuma. Pole mwanangu, pole, asubuhi sio mbali. Mama, njaa inaniuma sana. Inspekta Magula alijikuta akiwa anasimama na roho inamuuma sana alipokuwa anasikia sauti za wawili hawa. Aliingiza mkono mfukoni na kutoka na noti mbili za bemu 10,000. Alisogea kwenye kibanda hicho na kugonga bati ambalo ndilo lilionekanika kuwa mlango. Alichuchumaa na kuwasha tochi ya simu yake kisha akamepitisha chini ya mlango huo pesa hiyo huku akiwa anamulika na mwanga wa tochi yake. Aliinuka na kutaka kuondoka lakini kibanda hicho kilifunguliwa. Mwanamke aliyekuwa ndani alitoka na kuja kuinama miguuni mwa Inspekta Magula kumshukuru. Inspekta Magula alikuwa amejaribu kumtoa lakini mwanamke huyo akaendelea kubaki miguuni mwake. Umeona mambo ambayo unatakiwa kuyafanya sasa. Sauti ya Winfred Tedo ilimshtua Inspekta Magula na mwanamke huyo ambaye aliinuka haraka na kukimbilia ndani ya kibanda chake. Winfred alikuwa amesogea hapo na wote wawili wakawa wanatizama kibanda hicho ambacho kwa nje kilikuwa kina maroba mengi sana yaliyokuwa yamejaa makopo. Ukiishi kwenye mitaa ya kishua unakuwa huyajui haya. Hujui kama mtu amekosa bemu 100 ya kununua mshumaa na usiku mzima atakuwa kiza kwenye kibanda kama hiki. Ndani humo wanang'atwa na mbu na wadudu wengine ambao wanavutiwa na kiza. Tumbo lenye njaa kali sana litafanya usiku wao kuwa mrefu sana. Na hapo asubuhi pakipambazuka, mama amke kwenda kutafuta tena. Anaenda kutafuta akiwa na njaa yake na njaa ya watoto. Kuna namna jinsi mzazi waga anajihisi vibaya sana anapokuwa ameondoka nyumbani na kuacha watoto wakiwa na njaa. Ni hali ambayo hatuwaombei sana vijana wapitie, huwaga inauma sana. Na ndio maana mzazi kama huyu anajikuta akiwa anafanya kazi ngumu na wakati mwingine inafikia kuiba kabisa. Ndio maana vijana wangu wakitaka kujisahau tu huwaga na waleta kwenye maeneo kama haya. Ya tuachane na haya. Twende kwenye eneo letu ambalo nimekuitia hapa. Winfred alikuwa ameongea huku akiwa anapiga hatua kuongoza njia. Inspekta Magula alimfuata nyuma huku akiwa anageuka nyuma kwa hofu baada ya kuhisi nyuma yake kulikuwa kuna mtu. Ni kweli kulikuwa kuna mtu aliyekuwa amevaa suti nyeupe na kifuani alikuwa amekumbatia ala mbili za mapanga mafupi ya upiganaji. Vipi, tupo safari moja na huyu mtu? Inspekta Magula alikuwa amemuuliza Winfred Tedo ambaye alitabasamu na kutikisa kichwa ishara ya kukubali kwamba alikuwa pamoja naye. Inspekta Magula aligeuka na kumsalimia lakini mtu huyo hakujibu chochote kile. Mbona hazungumzi chochote kile? Hasikii chochote, hivyo hakuna anachoweza kuzungumza naye. Asa mtu kiziwi unampa vipi silaha? Si atakuja kuua watu elfu hata wasiokuwa na hatia. Hilo haliwezi kutokea. Hilo haliwezi kutokea. Okay, umeona vibanda sita kuanzia hapa mpaka pale. Winfred alikuwa ameongea kwa akiwa anamulika na tochi. Inspekta Magula akaitikia kwamba ameviona. Hawa ni wahanga wa ajali ya barabarani ambayo iliwasababishia ulemavu wa kudumu. Wapo ambao wamevunjika miguu yote miwili na hivi sasa wanatembelea baskeli ya matairi matatu. Wapo ambao walivunjika mikono na wapo ambao walikuwa wamepata hasara ya kuwapoteza wapendwa wao kwenye hiyo hiyo ajali. Kwenye basi la watu 21 ni hawa sita ambao walikuwa wamepona na kupona kwao ni kubaki hivi na ulemavu wa maisha. Hiyo ajali ilisababishwa na dereva wa kampuni fulani vikubwa tu hapa nchini. Ule haukuwa uzembe, ila alikuwa ni maelekezo ya kwenda kuligonga ubavuni basi ambalo walikuwa wamepanda hawa watu. Mashahidi wa ajali wanasema kwamba mpaka leo ni lazima ndani ya gari kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuuliwa, na ndipo wauaji wakaona kwamba wapite na basi zima. Hawa watu sita walionusurika kwenye hiyo ajali walijaribu kuitafuta haki yao. Kila kitu kilienda vizuri sana, lakini ilipofika muda wa kuletwa kwa ushahidi wa mwisho kabisa ambao ni video kutoka kwenye kikosi cha usalama barabarani, video haikupatikana. Video ya kamera za barabarani ambazo zilikuwa zimerekodi tukio hilo zilifutwa, hivyo ushahidi muhimu ukakosekana. Wakashindwa kesi kwa sababu tu ya kukosekana kwa ushahidi huo. Ile kampuni ikawashtaki hao watu sita na wakatakiwa kuwalipa faini ya pesa nyingi sana. Kwenye kuitafuta haki yao walijikuta wakiwa wanapoteza kila kitu. Walipoilipa ile kampuni faini, wakajikuta eneo pekee wanaloweza kukimbilia ni hapa. Kwa miaka 4 hivi sasa wamekuwa ni watu hapa tu. Haki yao imepotea na kila kitu chake kimepotea. Wanaishi kwenye maisha ambayo hawakuwahi kabisa kuwaza watakuja kuishi wakiwa hai. Ni heri ingelikuwa ni mipango ya Mungu angeweza kulizika nayo, ila wanaishi maisha haya kwa sababu ya roho mbaya tu ya binadamu wenzao. Hili linaumiza mara mbili.
Wanaumia kuishi maisha haya na wanaumia kuona sababu ya wao kupitia haya ni binadamu kama wao. Sasa nimekuleta hapa ili wasaidie watu hao kupata haki yao. Nataka umfikishe mahakamani mtu ambaye alifuta video ambazo zilikuwa zina ushahidi muhimu sana watu hawa kupata haki yao. Umfikishe mahakamani na hukumiwe kwa kosa hilo la kikatili ambalo limewafanya watu hawa kujikuta wakiwa wanaishi hapa. Ukiweza kulifanya hilo, mimi sitaendelea na mpango wangu. Mimi na vijana wangu tutakuachia jukumu la kuhakikisha kwamba watu wote walio kwenye orodha yetu wanafikishwa mahakamani na kuhukumiwa. Kazi kwako sasa. Mimi ni mtu ambaye naishi kwenye maneno yangu. Mzee Alfred alikuwa amesimulia mwanzo mpaka mwisho na kumpa mtihani huo Inspector Magura. Inspector Magura alivitazama tena vibanda hivyo sita, kisha aliwageukia mwanaume yule ambaye alikuwa amesimama nyuma yao akiwa na mapanga yake. Wewe hayo uliyajuaje? Ulijuaje kama hao watu wapo huku? Inspector Magura akamuuliza Alfred Taido huku anamtazama usoni mtu aliyekuwa amevaa suti nyeupe. Bado alikuwa na mashaka kama mtu huyo kweli hasikii. Nilipokuwa natengeneza huu mpango, nilitamani kupata watu ambao nikiwaambia naenda kupambana kwa ajili yao, basi wao wananiombea. Hawa watu wananiombea kila siku. Kwenye hiyo kampuni na huyo askari wote wapitie kwenye kipindi kama walichopitia wao. Hilo wanatamani litimie wakiwa wako hai. Na mimi nimewapa ahadi kwamba watalishuhudia kwa macho yao. Ikitokea umeanza kufanya hizo juhudi zako hizo, basi jua kabisa unafanya kwa ajili ya hawa watu na sio kwa ajili ya mimi hapa kuachana na mpango wangu. Unaweza kuja kesho kuonana nao wakakupa baraka zao, japo hawamuamini mtu mwingine yote zaidi yangu mimi. Unapambana sana ili watu wapate haki yao, japo njia unayoitumia sio sahihi, ila unawapambania watu. Lakini unajua kwamba huwezi kuileta haki hapa duniani. Wewe ni binadamu kiumbe mdogo sana hapa duniani. Nalijua hilo na ndio maana nafanya kwa udongo wangu. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani ndiye mhusika mkuu wa kufutwa kwa hizo video. Ni wakati wako sasa hivi kunisimamisha mimi. Nikutakia kila la heri. Bado sisi. Mzee Alfred Taido aligeuka na kuondoka. Inspector Magula alikuwa anataka kusema jambo lakini hakumsikiliza. Alitaka kumfuata ila mwanaume alikuwa amevaa suti nyeupe alimzuia kwa kumwekea mkono kifuani. Alishaambiwa mtu huyo hasikii, hivyo ukienda tofauti na vile anataka hakuna njia kumuelekeza au kumuomba msamaha. Waliondoka watu wawili naye amesimama kuwasindikiza kwa macho tu. Mtihani alikuwa ameshapewa na jukumu likabaki upande wake. Ulikuwa ni mlima mrefu ila alikuwa tayari kuupanda na kufika kileleni. Felix Leguita ni mwalimu wa mazoezi ya mwili na anamiliki eneo la kufanyia mazoezi. Ratiba yake inaanza mapema saa 6 mchana na anashinda huko usiku nzima mpaka saa 4 usiku ndipo anapofungwa na kurejea nyumbani. Baada ya shughuli zake kukamilika siku hiyo, alikuwa na ahadi ya kukutana na mpenzi wake anaitwa Rebecca. Hawakuwa wameonana siku nyingi, hivyo kukutana kwenye eneo ambalo lina watu tofauti na wao wawili alikuwa rafiki sana. Rebecca alimpa taarifa ni wapi alipo na Felix alimpitia wakawa wameongozana kwenda nyumbani. Walibusiana kuanzia ndani ya gari, ishara ya kuwa watakapofika nyumbani jambo la kwanza kabisa itakuwa ni kupunguzana nguo na kukata kiu ya kutoonana siku nyingi. Walifika kwenye makazi ya Felix moja kwa moja wakawa wameingia ndani na kuanzia sebuleni vijana wawili wakawa wameanza kupapasana huku kila mmoja akijitahidi kupunguza nguo mwilini. Joto la mapenzi lilikuwa limeshapanda mwilini, hawakuweza hata kuwaona watu ambao walikuwa wameingia na kwa kunyata na kujificha ndani ya nyumba hiyo. Felix alipokuwa ameona Rebecca yuko tayari, alimbeba na kwenda naye chumbani. Walikuwa kama walivyozaliwa na moja kwa moja walikuwa wameanza kufaidi raha za tofauti ya maumbile yao. Raha za kufanya mapenzi, mtu ambaye unahisia naye ipo pale tu kila mmoja anapokuwa ameonyesha hali ya kufurahia tendo na juhudi za kutaka kumuonesha mwenzake ufundi wake. Masaa mawili ya kupepetana kwa wawili hao yalifika tamati na kila mmoja alilala na kujitupa upande wa kitanda akiwa yuko hoi. Tabasamu halikuwa usoni mwa Rebecca. Imekuwa hivyo mara zote ambazo amekuwa akikutana kimwili na Felix. Alinuka akaenda kuoga. Baada ya hapo alienda sebleni akaokota nguo moja moja na kuvaa. Felix bado alikuwa amelala akijilambalamba midomo. Rebecca alimwambia anataka kurudi kwao, hivyo kama anaweza basi amsindikize. Felix akaingia bafuni akajimwagia maji haraka haraka kisha akawa ametoka na kuvaa chapchapu. Baada ya nusu saa alikuwa hapo kwenye gari akimrudisha kwa Rebecca. Ilikuwa ni saa 4 kasoro. Alipofika nje ya geti la nyumba kwa mpenzi wake huyo, alishuka na kuhakikisha mlinzi amempokea. Baada ya hapo alirudi nyumbani kwake. Kitu cha kwanza kukifanya ilikuwa ni kuchukua laptop yake ambayo aliificha juu ya kabati la vyombo na kukaa nayo mezani. Wakati akiwa anataka kuifungua alikuwa amehisi kuna mtu alikuwa amemchungulia kwenye korido hivi.
Na ya kwenda chumbani kwake. Alexander alirudisha laptop juu ya kabati la vyombo kisha akawa amechukua kisu kikubwa na kukamata kwa umakini mkubwa. Alisogea kwa kasi kwenye eneo hilo, alishangaa hapakuwa na mtu. Alishusha pumzi ndefu na kugeuka. Ajabu, hapa sasa ndipo alipokutana na mtu ana kwa ana, wanatizamana. Alirudi nyuma hatua mbili kisha akawa amepanga mikono yake akiwa amekamata kisu kwa ukamavu. Mtu huyo hakusema kitu, alikuja kwa kasi na teke lake akapishwa mzima mzima, kisha kisu kilipita kwenye mbavu zake. Kabla hajageuka, Felix alikuwa ameshamtoboa mara mbili mgongoni. Alipogeuka kisu kilipita kwenye koromeo lake. Felix alizunguka kwa kasi akatupa kisu hicho kikaenda kuzama chote kwenye koromeo la mwanaume huyo mwingine ambaye alikuwa anakuja upande huo wa korido. Kwa kasi kama upepo alimfuata mtu huyo hapo chini kisha akakizungusha kisu kwenye koromeo. Alimaliza kikatili sana kisha akawa amechomoa kisu na kutaka kuinuka, lakini mdomo wa bunduki ulikuwa unagusa kisogo chake. Alitaka kunyanyuka, mdomo wa bunduki ulikandamizwa kwenye kisogo chake. Alibaki akiwa amekaa juu ya mwili wa mtu aliyemuua kwa kumtupia kisu. Aliyekuwa amekamata bunduki alimwambia kwamba atupe kisu chini. Felix alikiachia kisu kikadunda na kupiga kelele. Kwa kasi alikikwapua na kuinuka nacho. Ndani ya sekunde chache tayari mshika bunduki alikuwa anatokwa na damu nyingi sana shingoni. Kipanga huyo alikuwa ameshapitisha kisu kwenye shingo. Pa pa pa. Zilipigwa risasi tatu kutoka kwenye bastola na zote zilienda kwenye bega moja la Felix. Alijikuta akiwa amesimama tu, hana hata la kufanya. Bega lake la mkono wa kulia lilikuwa halitamaniki namna ambavyo risasi tatu zilikuwa zimepenya hapo. Kisu kilidondoka chini na yeye akajikuta akiwa anapiga magoti na mwisho alianguka chini. Je, ni kitu gani ambacho kitamkuta Felix Leguita baada ya kuvamiwa na watu ndani ya nyumba yake? Tunaelekea mwishoni mwa sehemu hii hapa msikilizaji ya 4 ya simulizi yetu msimu wa pili, dakika 23, saa 25 dakika 20 za mbeba nyaraka. Kumpiga risasi ilikuwa ni njia pekee ya kumtuliza kipanga huyo ambaye ni hatari kisu kinapokuwa mkononi mwake. Na dakika moja pekee aliwaua askari wawili na mmoja alikuwa yuko chini akiwa amelikamata koromeo lake huku shingo ikivuja damu nyingi sana. HK alitokeza kwa mlango wa jikoni, alichokiona mbele yake kilimwacha mdomo wazi. Askari watatu walikuwa wamelala chini, ni mmoja pekee ambaye alikuwa amempiga risasi begani. Kipanga huyo alibaki amesimama. Hey, imekuwaje ndani ya sekunde hizi tu chache? HK alikuwa ameuliza kama amechanganyikiwa askari mmoja ambaye alikuwa ameshikilia shingo yake na yeye alipoteza maisha mbele yao. Chini alipokuwa amelala Felix alikuwa ameshavuta pumzi ya kutosha. Kwa mkono mmoja alijinyanyua mbele yao, alitikisa kichwa mara mbili kisha akawa ameenda na kutaka kukiokota kisu. Askari aliyeshika bastola alipiga kisu hicho kikasogea. HK bado alikuwa ameshindwa kumuelewa Felix kama alikuwa anataka kupambana nao licha ya kuwa wana bastola mikononi au ni vipi. Ni jambo gani ambalo limewaleta hapa kwangu? Felix aliuliza kwa anafinya macho yake, ishara ya bega lilikuwa lina maumivu makali sana. HK alitoa bastola na kuikamata mkononi. Picha iliyokuwa mbele yake ilitoa ishara Felix alikuwa na roho ngumu sana. Risasi tatu kwenye bega lake ila bado amesimama na anauliza amefuata nini. Aya, kaa chini, kaa chini kabla sijakuvunja mbavu zako hapo. HK alikuwa ameongea kwa anamtizama machoni. Felix alisogea kwa hatua tatu na HK na kijana wake wakawa wamerudi nyuma hatua nne. Mpo ndani ya nyumba yangu. Niambieni haraka sana mnataka kitu gani? Felix alikuwa ameuliza kwa sauti kali. HK akampiga risasi mbili kwenye goti. Aya! Felix alilia kwa uchungu sana. Maumivu ya kuvunjwa mguu kwenye eneo hilo yalikuwa ni makali mno. Alishindwa kuendelea kusimama, akalala chini huku akiwa anajivuta kwenda chumbani. HK alitazama tena miili ya askari ambao ilikuwa iko sakafuni. Ilimchanganya sana. Kati ya askari 19 wa kikosi cha XIX alichopewa, askari wanne wameshapoteza maisha akiwa hata hajamfikia Winfried mwenyewe. Hasira zikamzidi akashindwa kujiongoza mwenyewe. Alifyatua risasi 9 zikazama mgongoni mwa Felix. Huo ukawa ni mwisho wa mwalimu wa mazoezi. Aliuawa kikatili akiwa hajui sababu ya watu hao kukatisha maisha yake nini. HK na askari mmoja aliyebaki walisaidiana kuiweka kwenye mifuko miili ya askari watatu waliofariki kwa kuchinjwa na Felix. Walisubiri usiku sana ndipo walipoweza kuitoa miili hiyo ndani ya chumba hicho. Waliondoka eneo hilo pasi na kuchukua chochote. Mpango ulikuwa umefeli baada ya kuzidi kuwapoteza askari wa kikosi alichopewa. HK alikuwa na mawazo kwenye sikio kupita siku zote ambazo amerejea ndani ya NSS kufanya nao kazi. Alipofika ofisini kwake alipanda juu kabisa gorofa ya jengo la NSS kisha akampigia simu Sudi Timbeli. Simu ya mkurugenzi huyo huwaga ina tabia kuita sana ndipo itapokelewa. Aliacha ikaita mara ya kwanza, yote haikupokelewa, ikapiga tena. Simu iliendelea kuita pasi na kupokelewa hivyo hivyo.
Alipandwa na hasira tena, alitaka kuibamiza simu chini na hapo ilianza kuita. Haraka alipokea. Sauti ya upande wa pili ilikuwa sio ya Sudi Timbeli. Ilimbidi atizame tena mpigaji alikuwa ni nani. Namba ilikuwa ni ya mkewe na hapo alijishika kichwa. Baba Noeli, ni wiki mbili sasa hivi toka ulipokuwa umeondoka nyumbani. Hivi ni kweli upo hapa hapa mjini ndani ya wiki mbili unashindwa kabisa kufika nyumbani hata siku moja? Baba Noeli, si ni familia yako? Sisi sio familia ya mtu mwingine yote yule. Wewe ndiye baba wa hii familia. Majukumu mengine yapo, ila tambua majukumu yako ya familia kwanza hapa duniani ni mimi na watoto. Jiji hili hili moja unashindwa kabisa kuja nyumbani. Hata kama umepata wanawake wengine huko nje, lakini usifanye hivyo ambavyo unakuwa unafanya hivi sasa. Wenzako hawasahau kabisa familia zao, wanakumbuka hata mara moja moja. Kama umepofuka macho na umeshindwa kuiona njia ya kurudi nyumbani, niambie mimi nikufuate urudi nyumbani watoto wakuone. Na sina majibu kwa wanangu, hebu rudi nyumbani basi, uje hata uage tu basi wajue kwamba unaenda sehemu fulani kuliko ulivyokuwa umeondoka. Hello, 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 hivi unanisikia? Sasa mwanamke kazidi kumchanganya ise. Ni kweli wiki mbili zimepita toka alipoondoka nyumbani mara ya mwisho. Ametingwa na hekaheka mpaka amesahau kabisa kurudi nyumbani. Simu za mkewe uwaga hazipokei. Leo alipokea bahati mbaya kwa sababu hakutazama ni nani alikuwa amempigia. Alimeza mate na kuendelea kumsikiliza. Nisamehe sana mke wangu. Hivi ninavyozungumza na wewe nimetoka kufunga ofisi na hapa nimesimama nje ya mlango wa gari hapa. Nilikuwa niingie kwenye gari na kurudi nyumbani. Hii simu yako ndio kitu pekee ambacho kimenisimamisha hapa. Ila mpaka muda huu ningelikuwa nakaribia kufika nyumbani. Nimekumisi sana mke wangu. Nakata simu, njoo nyumbani. Mengine tutazungumza ukishafika nyumbani. Simu ilikatika na hichi kalisha pumzi. Katikati ya kuchanganyikiwa kwake na kazi, familia imeingia nayo kumkumbusha jukumu lake la kwanza. Akiwa amesimama hajui ni kipi ambacho anatakiwa kufanya baada ya hapo. Simu yake iliita. Sudi Timbeli alikuwa anapiga hivi sasa. Alisogea pembeni zaidi na kuipokea. Samahani kwa kutopokea simu yako kiongozi, mimi najiandaa kwenda nchini Uswisi hapa. Kuna mkutano kunaenda kuhudhuria. Sauti nyembamba ya mwanaume huyo mfupi ilisikika kwenye simu ya HK. Kuna tatizo dogo hapa, nataka unielekeze kama utakuwa unafahamu nalo. Tatizo gani mkuu? Niliambiwa kwamba hawa watu ambao wanawekwa kwenye kundi la XIX ni vijana shupavu sana. Asa nashangaa kila nikienda nao kwenye kazi wanakufa kizembe sana. Nahisi kuna jambo alipo sawa hapa. Haki haiwezi kuwa hivi ilivyo sasa. Kwani amekufa ngapi? Wanne mpaka sasa. Wanne? Ndio wanne. Siku ya kwanza nimeenda nao tukampoteza mmoja. Leo nimeenda nao tena tumewapoteza watatu. Sasa napata mashaka ndugu yangu, vijana wanne wamepukutika kabla hata sijamshambulia mhusika mwenyewe. Siku nikienda kumshambulia mhusika sintabaki peke yangu. Nisikize kwa makini, hicho kikosi cha XIX kina askari 19 wenye uwezo mkubwa sana. Hao uliopewa wewe watakuwa sio wenyewe. Rudi tena kwa James ukazungumza naye vizuri. Hao XIX hawafi kizembe namna hiyo. Ukitaka kuhakikisha XIX wana tattoo nyuma ya shingo yao imeandikwa triple E XIX. Kisha mbele panawekwa namba yake. Kwa mfano anakuwa ni triple E XIX 09 au triple E XIX 11. Wakague kwanza hao vijana uliopewa kisha rudi kwa James. Nitawakagua moja moja. Nikigundua sio wenyewe ataenda kunieleza kwa nini amenifanyia jambo kama hili. Usigombane na James. Kumbuka ndio mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia kwa sasa hivi. Hivyo hata kama ukienda kuongea naye, zungumza naye kwa heshima. Sudi, azingatia hilo. James ndio nguzo pekee tunaweza kuegemea kwa sasa hivi. Ni mpaka majanga yapite ndipo tunaweza kuzungumza naye kama mkubwa mwenzetu. Sawa, nimekuelewa. Tunafanya sasa kuhusu gani? Tutazungumza nikirudi. Nimeacha vijana wanamtafuta kila kona. Sijui mwili wake utakuwa umetupwa wapi, ila hakuna dalili za kuwa Gani bado yuko hai. Siku nikimkamata huyo mbwa nitamchana kwa mashine ya kuchana mbao. Sudi Timbeli alikata simu na kupotea hewani. Mashaka ya HK juu ya uwezo wa askari wa kikosi alichopewa ulipata majibu kutoka kwa jasusi huyo. Haraka sana alishuka kutoka huko juu na kwenda moja kwa moja kwenye upande wa vyumba vya kulala ndani ya NSS. Askari hao walilala ndani ya vyumba kama gerezani. HK alikuwa ameingia kwenye chumba ambacho alikuwa amelala askari yule mmoja ambaye alikuwa amebaki alipokuwa ameenda nyumbani kwa Felix. Alimkuta kama ametoka kuoga, taulo lipo kiunoni na hana mashaka yote yale. Alipogeuka askari huyo shingoni alikuwa na tattoo imeandikwa triple E X I X B plus. Alifikisha macho yake ili kuona kama B plus ameiona vibaya, pengine ni namba 8 hivi.
Macho yake yalikuwa yako sahihi kabisa. Alichokiona ni hicho hicho. Askari huyo hakuzungumza chochote kile, alikuwa kimya huko akiwa anajifutafuta maji bila hofu. HK aliwaza ampigie simu James, akaona hapana. Atamfuata huko huko aliko. HK alikuwa ameshangaa na ambavyo alikuwa anashindwa kugundua mambo madogo madogo kama hayo. Kimoyomoyo aliulaumu sana umri wake, aliona ni kama vile unamtupa kwenye mambo mengi sana. Alitoka nje ya jengo hilo kubwa, aliingia kwenye gari na kuondoka akirudi nyumbani. Alihitaji kuiona familia yake kwanza, pengine akili yake ingeweza kutulia na kuweza kuwa na ufanisi anapofanya kazi. Lakini kwa nini anipe askari ambao sio? Alikuwa ananiagana na mimi. HK alijiuliza sana maswali hayo huku akiwa anaendesha gari lake kurudi nyumbani. Serena Bar. Niongeze bia nyingine hapo. Alafu change na ubaki niletee namba yako ya simu. Si ni sawa mrembo? Sauti nzito ya mwanaume mweusi mrefu na mwenye mwili ambao ulionekanika kujengeka kwa mazoezi alimchombeza mhudumu wa kike ambaye alikuwa amevaa nguo fupi sana ilikuwa imeacha sehemu kubwa ya mapaja yake nje. Kidume kilimtazama mhudumu huyo kwa macho alikuwa amejaa uchu, tayari alikuwa ameshaanza kutupa ndoana kwa kumwambia change ikibaki atampatia namba yake ya simu. Akiwa anakunywa bia zake taratibu, alisikia hatua za watu watatu wakisimama nyuma yake. Kuna nini tena? Mbona mmenifuata mpaka huko? Aliuliza swali hilo akiwa hata hajawatizama usoni ni akina nani ambao walikuwa wamesimama nyuma yake. Kuna mambo yanaendelea ndani ya jiji hili kimya kimya, umepata hizo taarifa? Nimezipata jana, lakini aliyenipa hakuwa na uhakika nazo. Jibu lako linaonyesha kwamba namna gani haya mambo yanafanyika kwa siri sana. Sasa tunafanyaje? Na kusikiliza wewe mzee wangu. Unajua sifanyi kazi kwa mtu mwingine yote zaidi yako. Twende tukazungumze huko nje. Tukiendelea kuzubazuba hapa namna hii yanaweza kutukuta ili wakuta wenzetu. Mwanaume alikuwa ameinuka kwenye kiti na kuongozana na wanaume watatu mpaka nje. Aliyekuwa anazungumza hapo alikuwa ni Frederick Reichi, ndiye mkurugenzi mkuu mstaafu wa usalama wa taifa. Alikuwa amemfuata Gordoni Rerito maarufu kwa jina la Godo. Alimfuata hapa baada ya taarifa za kutekwa kwa Ganamako Tora. Kutekwa kwa mtego kulisambaza maneno na watu wakawa wamepata nafasi ya kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea nchini chini. Nimechelewa sana kupata taarifa za kifo cha Benson Richard Sabobo. Nimezipata baada ya taarifa za kutekwa Ganamako Tora. Ni kama nilala na sasa hivi nimeamshwa kutoka usingizini. Nashukuru Mungu kitu kimoja, hizi taarifa zimenifikia mapema. Nimeambiwa muuaji ana orodha yake ambayo inawahusu watu ambao walitenda unyama miaka ya nyuma. Kwenye hiyo orodha mimi na wewe ni wahusika wakuu. Alinipa hizo taarifa, kaniambia chanzo cha hawa watu kufanya haya ni kifo cha mtunza nyaraka wetu. Hivyo hata mpango wao unaitwa saa 23 na dakika 20 za mbeba nyaraka. Rejea muda ambao ulimpiga risasi Karatasi Zamba. Ile saa 5 na dakika 20 usiku. Orodha ina majina ya watu 24, watu watatu wameshauawa. Mtu wa nne ndo huyo Ganamako Tora. Tumebaki watu 20. Kati yao kuna mimi na wewe. Halafu kuna HK na Sudi Timbeli. Na wengine 16 ambao mimi sifahamu atakuwa ni nani na nani. Wamemuua Benson Richard Sababu ambaye alikuwa ametoboa siri juu ya mpango wa Karatasi Zamba. Wamemuua wakili Ambwene Mwakibanzi ambaye alikutetea wewe na mkashinda kesi mahakamani. Mpaka hapo mimi nilikuwa nimetoa amri Karatasi Zamba apigwe risasi, siwezi kukosa. Na wewe uliyetekeleza mauaji hauwezi kukosa kwenye orodha yao. Nataka uniambie, utawaweza hawa watu ni kuamini au mimi nikimbie jiji? Frederick Reichi alimuuliza Godo huku akikuna ndevu zake zenye mvi nyingi sana. Godo alionekanika kuwaza kitu. Taarifa hizi zilimtoa pombe yote ambayo alikuwa ameshakunywa. Kichwa kilikuwa chepesi kama akikuingiza chote kile usiku huo. Jeshi la polisi alijamnasa mtu yoyote kwenye matukio yote hayo. Sio wazembe polisi kushindwa kuwakamata watu. Ila unatakiwa kufikiria watu ambao wana mpango wa kuua watu 24. Je, wanaweza kukamatwa wakiwa wameua watu watatu tu? Mzee wangu, hebu naomba unipe muda nifikirie. Nitawaita wenzangu Tegeta, Bunju na Mabibo. Tukae tuzungumze juu ya hili. Najua sio jepesi kama limekuleta wewe mpaka hapa. Ila najua pia sio zito sana kama watu wameshajulikana. Kikubwa simu yako iwe tayari kunisikiliza wakati wote ule. Kama mtanihakikishia usalama wangu, kuna bonus nzuri sana nitawapa. Frederick Lecha alikuwa ameongea hayo huku mlinzi wake akimfungulia mlango wa nyuma wa gari na kuingia. Walinzi na dereva walikuwa wameingia kwenye gari na kuondoka kwa kasi. Kwa Godo alibaki akiwa na mawazo.
Mauaji aliyoyafanya miaka 10 iliyopita yameibuliwa tena leo, huku kukiwa na taarifa mbaya za wahusika wawili wa mauaji hayo wameshafariki dunia. Hakuwa na hamu ya kurudi tena ndani ya baa hiyo, siku ilishaharibika vibaya sana. Taratibu alikuwa ametembea kwa akiwa anatizama huku na huko, hakuwa na amani tena kama alivyokuwa nayo hapo mwanzo. Alishaambiwa jina lake lipo kwenye orodha ambayo ilikuwa inasogea taratibu. Hivyo umakini mkubwa ulikuwa unahitajika kuwa nao anapokuwa yuko maeneo kama hayo. Basi bwana, twende upande wa Winfred Taido akiwa ameongozana na Zaizai ambaye leo alikuwa amevaa suti nyeusi na hakuwa na mapanga yake, ila alikuwa na visu ndani ya koti la suti yake. Waliingia kwenye moja kati ya duka la kuuza rangi ya magari. Winfred Taido alichagua rangi zenye thamani ya shilingi bemu milioni 4,700,000. Baada ya hapo alituma taarifa kwa kijana wake aweze kulipa. Zilipita dakika 10, kila alipokuwa anauliza muuzaji alikuwa anamwambia bado. Walisubiri kwa dakika 10 zaidi, lakini bado hali iliendelea kuwa vile vile. Winfred Taido aliamua kufanya malipo mwenyewe, kisha alitoka na makopo hayo ya kutosha. Utaenda na makopo nyumbani, mimi nataka kwenda kumwona kijana wangu. Nahisi atakuwa na matatizo au kuna jambo ambalo limemkuta. Mzee Winfred Taido aliongea na Zaizai huku akiwa anajaribu kumpigia simu Felix Reguita. Simu yake iliita tu pasi na kupokelewa kwa zaidi ya dakika 3 ambazo alipiga simu hiyo. Hapana, siwezi kukuacha ukatembea wewe peke yako. Tutaenda wote huko kisha tutarudi wote nyumbani. Hapana, tutapoteza muda kwa sababu rangi zinahitajika haraka sana kwa ajili ya kubadilisha magari rangi. Mimi naenda huku kuona huyo kijana amepatwa na nini. Mzee Wilfred Tedo aliongea kwa msisitizo. Zaizai alivua kifaa cha kusikilizia. Mzee akaelewa kwamba acha wafuate anachotaka. Waliingia kwenye gari na kwenda mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa amepanga mtu huyo. Kabla hajasogea waliona magari matatu ya polisi na gari moja ya kubeba wagonjwa akiwa yuko nje ya ghorofa hilo. Mzee Wilfred Tedo alishuka kwenye gari na kusogea karibu na magari hayo, eneo ambalo walisimama wananchi wachache ambao walikuwa wanashangaa tukio hilo. Masikio yake hayakuamini kusikia watu wakiwa wanasimuliana tukio la kutisha la mauaji ambayo yalimkuta Felix Reguita. Risasi 9 mgongoni, risasi 9 jamani, kuna binadamu wanaloza wanyama. Mama mmoja alikuwa anaongea huku akiwa anashika tamaa. Mzee Winfred Tedo alihisi nguvu zikiwa zinamuisha kwenye miguu yake. Zaizai ambaye alikuwa yuko nyuma yake alikuwa amemdaka kwa pani, wakati mzee akiwa anataka kuanza kupepesuka. Masikio yake yalisikia taarifa mbaya sana. Je, atafanya nini Winfred Tedo ili kumjua mtu ambaye anawaua watu wake kimya kimya? Tuwe na subira msikilizaji, tutaona tu mengi kwenye simulizi hapa katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu saa 23 za Mbeba Nyaraka. Asante na Mungu akubariki sana. Mtunzi anaitwa George Daktari SR, director wenu kutoka Simulizi Mix, niko nyuma ya mic. Ndani ya S Mix hapo na kuna ipata sehemu ya 5 sasa hivi bila kusubiri. Kabla tumia iPhone, njoo WhatsApp 0677062012 upate uhondo wa simulizi. HK anazidi kumgusa pabaya Winfred Tedo, sikija kumkamata atakufa kifo gani? Suditembe linaondoka nje ya nchi na kumwacha hapo. Lakini pia mkuu wa usalama wa zamani kashamfuata God ambaye ndio muuaji halisi wa Cletus Zamba, ambaye misheni imeandikwa juu ya siku na saa aliyokuwa ameuawa bwana Cletus Zamba kwa mkono wa Godo. Itakuwaje akija kukutana na Fred Tedo? Lakini Fred Tedo mwenyewe siku zake zinahesabika. Na hapa anaingiwa na uchungu mwingine mara baada ya kusikia kijana wake anayefanya malipo amepoteza maisha. Itakuwaje? Tuwe pamoja katika sehemu ya 5 kujua nini kilijiri. Bye bye.